Habari zenyu wa Kenya. Manze, kusema ukweli mi kuna venye nasikia dunia ikiwa imenibojo. Hii dunia hii ni bambi. Yaani dunia kuna venye mi naonanga imeboeka. Dunia mi naonanga afadhali ingekuanga yani after one year unapata kuna change fulani imehappen. Yani change unapata kama ni change kama unapata kama umoja hivi after one year umo imetoka umo ikienda kama Gedho.
God have mercy upon us.
Watu wa Gedho nao wakiamka after one year wanajipata manze tuko Runda. Tena mbogi ya Runda ikiamka hivi wanajipata gai ui. Tuko Kibera. Yani ungepata yani dunia ingekuwa enjoyable, lakini mambo ya timanzi unapata mwaka nenda mwaka rudi, Githurai haijawahi toka Gedho, iko tu Gedho. Umo iko tu, yani Kayole iko tu Kayole. Hapana, si fair. Hapo si fair. Mungu angeumbaga hivyo dunia. Yaani unapata kama Turkana after one year Turkana imehama, imekuja place kama Kahawa Wendani, Kahawa Wendani nayo inaenda Turkana. Ama hata inchi unapata Kenya, yani Kenya mzima iko USA, USA nayo imekam Kenya. Yaani at least dunia ingekuanga enjoyable, lakini mambo mwaka nenda mwaka rudi, Gedho iko tu Gedho, Kayole iko tu Kayole. Ai, si ai.
God have mercy upon us.
Haileti shangwe. I blame the government jo. Ai, kama binadamu wana grow pia. Mi nitatengeneza dunia yangu. Nitatengeneza dunia yangu. Jonte! Dimore, ndiaka
Eh?
God have mercy upon us.
kamelala, Bazenga!
Ah, Fadhela.
Jonte!
Ay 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 ay.
Wewe amuka hata kujifanya.
Fadhela.
Bazenga!
Eh, basi rada ni gani?
Ukijana karibu anguke na nduthi ya umia walai.
Wallahi karibu. Eh.
Karibu ale tohosi.
Cheki.
Oya bazu.
Kadusko, nakwambia gaje. Jonte waga mjanja.
Ukijana ni mjanja.
Check on amedozi. Check your style.
Unajua mbona mguu wake imefungulia hapo juu?
Mbona?
Huu ni tizi anapiga.
Tizi.
Ni mazoezi anafanya ukijana. Ukijana pananga tizi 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 mzee.
Kwa hivyo sikuumia.
Sikuumia ni tizi.
Ah, Fadhela, Fadhela.
Jonte. Bazenga. Oya amuka wewe.
Cheki hata kutupima. Amka jo. Hai.
Sasa ni ufala gani?
Nini tena?
Sasa ndio ufala stakangi. Hii ndio ufala staka.
Sasa nani amekuletea thermos?
Nani alileta hapa Thamos hapa hivi?
Thermos inakujaje kwa ai ai ai.
Brother kiko na chai.
Alafu ni maziwa.
Usi kijana kunywa chai. Jonte kunywangi chai manze.
Kwani hawajui brand ya Jonte?
Ah, yeye anashukisha gangster point zake brother.
Hawajui brand ya Jonte? Eh?
God have mercy upon us.
Leta mali, leta mali.
Hii ndio brand ya Jonte.
Toa mali. Hii ni madharau, hii ni kumbeba ufala. Brother, wanashukisha gangster point zake.
Jonte kunywa vitu kaa hizi, unaona? Hii ndio brand ya Jonte.
Hii ndio mambo yake brother. Eh?
Hiyo chai ileta tunaenda nayo.
Shika ita isunda hapo hivyo.
Tunaenda nayo.
Alafu anamletea hadi mandizi.
Ati ndizi.
Jonte akulangi vitu soft soft.
Kwani
Jonte ni hardcore, ni mtu akula vitu ngumu ngumu.
huyu ni Fadhela.
Si ndio? Hebu shika sunda hapo, weka hivi. Weka hapo hivyo.
Vitu za Jonte ni hizi. Mimi ndio vitu za Jonte.
Miwa, leta hizo miwa.
Huyu ni hardcore.
Hizi ndio fruits anakulanga. Yeye ni half caste ya Mluya na Mkamba.
Ala.
Ah, hizi ndio fruits zake. Shika brother.
Mandizi ni za maslay queen.
Mandizi za Maslay Queen.
Ai.
Maslay Queen ndio wanakulanga mandizi.
Wanapataje Fadhela mandizi?
Wanataje fadhela mandizi? Bazenga.
Buda usijali, tuko na wewe.
Cheki hadi wanamletea avocado.
Ai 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 ai. Ya.
Jonte kulanga avocado kuna vitu ngumu ngumu brother, kuna kisu.
Sitembeagi bila buda.
Chinja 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 hii kitu.
God have mercy upon us.
Sitembeagi bila.
Chinja hiyo kitu. Huyu ni mtu anakulanga vitu ngumu ngumu.
Tunaiaktia buda.
Brother.
Kwa mali safi, ni mali safi.
Mimi mali safi, acha nikuonyeshe.
Eh?
Mbegu ndio yake.
Mpatie mbegu kung'ang'ana nayo.
Kijana kula vitu ngumu ngumu.
Si ndio?
Wewe kula vitu ngumu ngumu, acha kula mbegu.
Mimi naonaje hizi maofa badala kuzikulia hapa hivi, tukazikulia kwa hoteli ya Monga pale hivi, si ndio?
Zieke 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 brother, zieke.
Ai, stock buda.
Zieke. Aka stock, hizi hoteli ya Monga.
Hii ni githeri tosha msee, githeri na avocado hapo sijui ni nini. Ai.
Brother, mandizi inaninyonga.
Inakunoga, si nikusaidie.
Mandizi. Shika.
Una nyongo na niko hapa ndugu. Hiyo maji ni tamu.
Maji imeanza brother.
Wameweka glucose.
Tulia, tulia.
God have mercy upon us.
Jonte, Fadela. Jonte manze amka Jonte. Unajua kijana ulala kwangu. Au kuja kwangu analalia kitanda yangu. Sasa hii hapa amelala kwa kitanda yake. Kwa hivyo pia lazima tushare kitanda.
Sinema ndugu chake ni chako.
Chake ni changu.
Si ndio?
Jonte! Oi, hebu nisonge.
Usimuulize, dandia.
Jonte nisonge.
Ai, unamuuliza nini? Dandia. Ai.
Bro. Wa. Sema mattress high density.
Mpaka ina bounce brother.
Take it, brother. Brother, ujikamwe.
Ha? Teke teke. Ai.
Hii kitanda si yako peke yako brother.
Buda. Kadusko, hii mattress ni high quality, high density, si ati nini.
High quality, eh?
Na ndio maana kijana tukimwongelesha hatujibu.
Brother, mimi najua mbona Jonte haongei.
Eh. Mbona?
Ni kwa sababu hii mattress manze inafanya feel comfortable jo.
Kijana momoka mbaya.
Hii mattress inafanya isiwe na stress. Yaani basi enye kuanguka na pikipiki ni raha.
Pia si next week tuanguke.
Lazima nitaanguka na pikipiki pia wala.
Hey, the two of you. Nini mnafanya hapa kwa kitanda ya mgonjwa?
Na daktari si tumelala, kwani shida iko wapi?
Tumelala. Kwani shida iko wapi? Daktari, unajua sisi tumeingia na naye room tukapata Jonte amelala peke yake. Na hii ni makosa sana juu ana feel lonely. So tumeona tukuja tulale na yeye acha feel lonely. Jamani aje brother.
Tumpatie support.
Tumpatie tu support na tuko pamoja na yeye.
Can you shut up? Are you mad?
The last time we went in the hospital for checkup, they told us we are mad.
What did you just say?
The last time we went for hospital for checkup, we were told that we were mad. Lakini tukaambiwa tuende results. Sasa tujui kama zitokea positive ama negative.
Nenda tujue.
Lakini tutaendea hospitali daktari. Brother, ni nini?
Can you stop this nonsense? Amoni mnaumiza mgonjwa?
Daktari, nini
Anaumia wapi na kotizi?
Huyu si mgonjwa.
Huu ni mazoezi anafanya.
Huyu ni Fadhela.
Hebu mwachilie. Kwani hamna roho ya utu? Then mnamfinyilia hapa hivi katikati and he is in a
Tena.
God have mercy upon us.
critical condition. Can you get out?
Aya, hatutoki nje sisi.
Mimi naonaje Kadusko, kama ni ngumu, Jonte atoke, daktari akuja hapa katikati.
Kama ulale hapa madam.
Kama tulale.
Kama ulale hapa.
Ama ni wivu uko na
Can you get out?
Hatutoki.
Let me call the security ndo mjue niko serious. I'm not kidding here.
Pigia hata GSU.
piga hata Kenya Navy.
Ama fanya aje? Acha nikuandikie namba ya GSU wapigie.
Kwanza komanda.
Ita komanda wa GSU.
Watu ambia nini wewe?
Mimi simwogopi. Piga hiyo namba.
Wewe Jonte songa songa hivi.
So you mean nikipiga GSU watakuja hapa hivi?
Hiyo ni ya GSU, pigia hiyo ni ya komanda wao kwanza.
Ai, ndio.
Commander. Okay. Na mbona simu inalia hapa?
Ai, si ni simu yangu inalia. You know nilikuomba huko namba huko chini ukaninyima. So I want to be the commander of your heart. So I'm the commander.
Shikilia muda.
Brother, nishapata namba yake. Asante sana
God have mercy.
Hebu tokeni.
msupa walai. Asante sana msupa.
Ai ai ai.
Na usiku lazima tuingie mchatting mrembo.
Hizo nini? Ai.
Can you get out?
Mwa, mwa. Mwa. Bora ai msupa. Mbona kata tulale walai.
I said get out.
Hata siku moja tu huwezi kubali.
Tokeni nje.
Jonte, Jonte, najua uko idhaa ya msupa. Tunataka kuwa na mimba.
Hebu
Brother, apate mimba.
toka nje.
Wazi wewe unatufukuza.
Ah.
Nini wewe?
Banda. Daktari, nilikuwa nimeacha hii nyanya.
Unakula nyenye mgonjwa.
Ah, sweetheart.
Yes babe.
I hope sijakawia.
Ah, uko tu sawa.
Manze nimetoka kufanya ma shopping kadhaa hapa hivi. Ndio at least manze nikuweke fiti kwa hii nyumba yangu. Sitaki ukae ukiwa na njaa. Eh?
Exactly.
Naona bado unafanya budget ya harusi yetu.
Eh, hata nishamaliza.
Umeona unaona tunahitaji do ngapi ndio tufanyie harusi?
1 million.
1 million.
Si ndio?
Hizo do ni mingi sweet, 1 million.
Eh.
Kufanya nayo harusi siku moja 1 million.
Si ndio babe, sio mingi.
Hapana, hizo pesa ni mingi wewe. Hiyo ni kurisk. Na nikakuoa alafu niwache. Na sasa nimespend 1 million.
Siwezi babe, si unajua.
Hapana, hizo do ni mingi. Hata mahari nilipeleka kwenyu ja cost hiyo do. Kwenyu nilipeleka mahari ya 250 hivi. Ai, 1 million, 1 million ni tricky sweet. Kwani umeandika tanunua nini na nini hiyo siku? Hebu ni explain mbona ina adapt 1 million?
Million. Sasa unaona hapa, hii ni transport.
Transport.
Unajua sasa mimi ndo bibi harusi.
Aha.
So lazima nibebwe na gari classic hivi, gari kubwa kubwa. Eh, kama V8 hivi, limousine ama gari ingine.
Pia Probox iko sawa na wewe.
Ah, Probox ni wewe.
God have mercy.
Mbona hutaki kuingia Probox kusema ukweli? Si uliingianga box yangu.
Wewe ni demu wa mabox, unafaa pia uingie Probox kusema ukweli.
Mimi nibebwa na Probox na ni harusi.
Probox iko ama basi sweetheart EV8 tuikomboa na pesa ngapi basi?
Eh, anko yangu by the way aliniambia juu anakuanga na hizo magari tunaihaya na 80K.
80K.
Eh.
Kwani ulimwambia tuuzie?
Hapana, si tuna haya.
Ai, wewe kwako ni con man. Kukomboa gari 80K.
Si ndio babe?
Hiyo inakuanga buying price. Hiyo ni buying price. Huwa anko yako sweetheart, huwa anataka kutukon. Kenya utafanya sweetheart, najua nanga na madriver wa Mazamzam hizi za Githurai. Najua nanga nao. So nitaongea na driver moja anikomboleshe gari yake ubebwe na Zamzam siku ya harusi.
Surely babe, sasa mimi nitabebwaje na Zamzam na ni siku ya harusi na gown?
Zamzam ni cheap. Zamzam ni cheap.
Ai.
Zamzam ni cheap. Ama basi Kenya mpya. Najua hizi kata Kenya mpya. Kenya mpya iko sawa.
Sasa Kenya mpya na ni tuktuk ingine.
Acha mambo ya Kenya.
Ai, mimi siwezi bebwa na Kenya mpya.
Kenya mpya iko sawa na wewe. Kwanza unajua utakaa hapo mbele na dere.
Mimi nataka V8.
Imagine kukaa na dere wa Kenya mpya. Manzi iko fiti. Hiyo iko fiti. Alafu Kenya mpya ni cheap. So sweetheart, hiyo mambo ya transport tumeshamaliza. Sawa sawa. Hebu leta kwanza tu cancel. Venye kuna kajoto huku. So hapa hivi tu cancel from 80,000 to 250. Hiyo iko sawa kabisa. Nini ingine tofauti tume. Yaani pia mimi nilikuwa nimeandika ati nitabebwa na Range Rover.
Le.
Hii ni joke wewe. Mimi hapa nilikuwa nimeplan kwa sababu naishi tu karibu na barabara, si ndio? So mimi nitatembea tu hapo hivyo niangalie lori yenye nakuja hizo side ya pale harusi inafanyika. Nidandie inileta hadi pale harusi iko sawa sawa. So hapa tuandike bwana harusi atadandia lori. Atadandia lori. So hapo tuna budget hapo hivyo. So budget ni yako peke yake ya 250. Hiyo tumeshamaliza. Nini ingine nafaa kuchange? Yaani gown unaandika ati gown 50,000. We acha mchezo.
Eh.
50,000 aje wewe? 50,000 ni do mingi. Hapa kwa gown sweetheart Kenya tutafanya, nitakupeleka Gikomba. Tununue hizi maneti zenye zinekangwa kwa nyumba sawa sawa. Hiyo siku ujifunike nazo.
Sasa mimi babe nivae manguo za Kikomba.
Nguo za Gikomba ziko fiti na wewe.
Ai.
Hata hapa naona tumeandika sijui utashukua na 10K. Hiyo ni yako. Hii kichwa yako ni ndogo, 10K iwezi. 10,000 iwezi. Kenya nitafanya nitakupeleka kwa mama Wambo. Mama Wambo akushuke matuta. Matuta mbili strong.
Matuta kwa harusi.
Moja kwa forehead, ingine kwa kisogo. Ni 200 peke yake. Kwa hivyo hapa tuandike hapa bibi harusi atashukwa matungtung, atashukwa matuta. Hiyo iko sawa kabisa. Chakula watu wakule. Hapa kwa chakula nilikuwa nimepanga watu kuja kama wamekula. Hatupiki sisi.
God have mercy upon us.
Hao watu tu wanakuja wafurahia harusi yetu alafu waenda. So hatutapika. Sawa sawa. So hii ndio umeandika hapa ati 30,000 itateremka all the way mpaka 30 bob. Hii 30 bob ndio nitatumia kununua credo, nipigie watu niwaambie kuja kama wamekula. Sawa sawa. So hakuna pesa tuna waste. We are not wasting any money. Watu wamejizoesha kuja kwa harusi kukula. This time hii yetu hawatakula. Watakaa ngumu. Hapo tumeshamaliza na hapo hivyo. Keki. By the way, hapo kwa keki sweetheart lazima tucheze kaa sisi. Hapo kwa keki nataka keki ingine fantastic. So kenye tadu tutapika ugali.
Ah.
Kiugali unajua ugali ni ya white na kanga cream. Ndio maana nimepropose ugali.
Sasa babe surely watoto wakulaje ugali kwa harusi pia wewe?
Si hawa wanakula, si ndio tunakula, hawa wanakuja kama wamekula.
Ai. Si Kenya mpya, si ugali, si mtumba, sio nini. Ai, pia hii harusi yako hapana. Hii ni too much.
Si hii ni harusi yetu, si not too much. Ni kusave dough sweetheart.
Kusave nini babe uishe?
Kwanza mwana nikipiga hesabu naona inatokea dhao. Hii ni harusi ya dhao sweetheart.
Sasa mimi unataka kuniona dhao?
Si ndio?
Ai, hii harusi yako pia
Kama mahari yako ni ya 250, mbona harusi ku expect kusema kweli?
mi walai harusi yako sifanyi, walai sifanyi.
Tufanyi.
Sifanyi.
Basi tufanyaje? Nifungue WhatsApp group, alafu ni adwase tufanye harusi hapo ndani kwa WhatsApp. Ni adadi pasta kila mtu basi.
So fanya harusi tena kwa online.
Kwa harusi ya online.
Ai, we fanya hivi, fanya harusi kwa online ujioe.
Sasa na hata tulianza kudate online, mbona tufanye harusi online?
Ai, mi harusi yako sifanyi.
Si tulidate online?
Mimi ai.
Si tulifanya dating yetu ilianza online. Kwenda basi. Alafu sasa ulikuwa unaniambia tufanye harusi ya 1 million, kumbe alikuwa ngani wache. Alikuwa ngani wache. Tafadhali hivyo sijakubali hiyo proposal. Nifanye harusi ya 1 million alafu aniache. Tana adabu. Mimi siwezi risk. I cannot risk. Acha kwende. Hata idha wenyewe na mwambia tufanye harusi ya dhao hata sina, nilikuwa nafuliza. Habari yako sister? Waiter.
Habari customer.
Ukiona customer unakuja mbio, si lazima niitane.
God have mercy upon us.
Pole pole mkubwa, pole mkubwa.
Wewe ukiitwa unakuja, unakuja haraka.
Nilikuwa busy kidogo lakini sasa nikuulize customer.
Uko busy, wewe ni busy signal.
Hapana, mimi si busy signal, mimi ni waiter.
Sasa nikuuliza customer, nikuuzie nini?
Ebu niletee chips na gunia moja ya waru.
Ati chips na gunia moja waru. Gunia moja waru peleka wapi?
Boss, mimi ni customer, nikioda kitu nafaa ulete immediately, si kuniuliza maswali. Leta chips na gunia moja ya waru.
Customer, chips naweza kuletea lakini sasa gunia moja waru unapeleka wapi?
Boss, unajua si lazima nikule hapa, naweza enda.
Kinuthia.
Lazima nikule hapa, naweza enda.
Kuja huku.
Ai.
Kinuthia nini ba? Eh? Ito pesa nikataza ya kubishana bishana na customer.
Mkubwa, sijabishana. Huyu customer amenitisha chips na gunia moja ya waru.
Hai. Hata gunia moja ya waru.
Gunia moja ya waru mpaka nashindwa gunia moja ya waru ni ya nini?
Hai. Gunia moja ya kazi gani?
Sio pia mimi nashindwa mkubwa, sijui.
Hai. Ama labda inaweza kuwa anaitisha hiyo gunia, labda inaweza kuwa anataka hoja asikie kama hizo chipo ni tamu.
Eh. Aha.
Akisikia ni tamu, anunue gunia moja ya waru yenye amekuitisha. Aende akapikage nayo chipo kwake. Unajua huwezi jua.
Mkubwa, uko na idea.
Si ndio?
Uko na idea hapo.
Akili, akili.
Sasa tufanye aje?
Sasa utafanya ameitisha, tupeleke hii kwanza.
Tumpeleke kwanza nini, si ndio?
Tupeleke gunia ya waru kwanza. Hey.
Na mnafanya pole pole wewe.
Iko sawa?
Sasa leta chips, leta chips.
Mpeleke hiyo chipo. Harakisha.
Na uongee na mtu wako wa kazi ama nimvute.
Wacha nimuongeleshe sasa.
Madam iko sawa.
Niko sawa kabisa.
Unajua naweza kuona nilete hii gunia moja waru kama mahari.
Ah, customer. Ndio chips yako.
Leta tomato.
Sawa.
Ama unataka niukate nitumie damu yako kama tomato.
Pole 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 customer.
Shika.
Yote ni yako.
Hata hii ni yako.
Asanti.
Uko sawa?
Asanti.
Enjoy, enjoy.
Hebu niulize tabia na nimesikia na watu wengi sana.
Mrembo, umekuja kwa KF peke yako?
Na niko peke yangu.
Hauna sponsor? Unataka nikusponsor?
Si unisponsor guy.
Nikusponsor? Unataka nini?
Mtaka bajia na chipo.
Bajia na chips. Oh.
Eh.
Hauna sponsor? Naweza kusponsor waiter. Letea mrembo kikombe ya maji.
Kombe ya maji.
Kunywa tu maji mrembo.
Uko na nibaya chipo?
Siku hizi mrembo, acha nikwambie, siku hizi unajitegemea. Mletee kikombe ya maji na serviette.
Serviette zimeisha lakini mrembo. Enjoy maji, enjoy maji, sawa?
Enjoy your water.
Asante.
Ini Nairobi lazima ufanye kazi kwa bidii. Waiter, leta chips zingine.
Chips zingine.
Mrembo ongeza maji. Ikuje sasa moto ama ikuje ikiwa baridi.
Niko tu sawa, imenitosha.
Sawa.
Naona chips zimekufurahisha sana leo eh? Endelea, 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 endelea. Madam, maji ni tamu.
Hai sana, niko tu sawa.
Sawa, sawa, sawa.
Hii, huyu kijana anakaa ako na pesa.
Akona pesa amefurahia kabisa unaona?
Hii, na mimi nilikuwa kwambia, unaona kijana?
Eh? Eh.
Unaona vile anakula hizo chipo amefurahia.
Eh.
Eh? Kumaanisha hizo chipo zimembaba. Eh, zimemfurahisha.
Zimemfurahisha kabisa.
Sasa hapa venye kutaenda, unaona gunia moja ya waru nimekuitisha hiyo.
Zimemfurahisha sana. Eh.
Hiyo nabeba.
Anabeba.
Hiyo nitakubeba kubeba peke yake na chipo kwake.
Na mdosi unajua akibeba tunafunga kazi saa hizi.
Hai, uko serious?
Si ndio?
Ni hiyo tuko baki peke yake kwa store.
Hakuna gunia nyingine kwa store. Hiyo pekee ndio ilikuwa imebaki.
Hey, amenijengea siku.
Mimi nakwambia leo tumebarikiwa.
Eh? Sasa leo najua naona naangalia masaa. Masaa ni mapema.
Mkubwa nakwambia, huyo customer ako sawa.
Furahia.
Ah, amefurahi sana.
Na kama ni mtoko na pesa.
Kijana ako na pesa ni msafi.
Na mimi ni kijana mdogo.
Ai, pesa mingi.
God have mercy upon us.
Boss, mimi nakwambia kuku iko sawa, nyama zimekauka zote, mayai iko sawa, kila kitu iko sawa.
Kama kuwekelea. Na huyo ambaye jana ulimpelekea.
Kila mtu ako sawa.
Lakini wewe Kinuthia isipokuwa niyo kiburi uko nayo wewe.
Eh.
Uko na roho ya kazi wewe.
Mimi napenda kazi yangu sana.
Hizi maganda zikiwa hapa ziko tu sawa.
Boss, boss.
Nini?
Nani alimwambia nini? Achonge viazi?
Kuchoka viazi.
Si ndio?
Toka. Kijana.
Ah, mkubwa hata nimeanza sasa niko ya kwanza.
Ni kazi gani unafanya?
Na kuchongea tu viazi.
Na umepotea kazi. Nimepotea kazi. Eh? Na umepotea kazi.
Mkubwa kwani kuna shida ni kuna Ndugu yangu unajua nenda hoteli naona mtu akikataa kulipa bill anaambiwa achonge waru.
Eh?
Sasa mimi ndugu yangu sikukuanga na pesa, nikaona nikuje kwa hiyo hoteli yako niitishe chips na gunia moja ya waru, ndio nikimaliza nikuchongea tu hizi waru zako ndugu yangu. Sikuwa nataka tusumbuane.
Kijana uko na shida ya kichwa?
Hapana, niko sawa ndugu yangu.
Eh? Uko na shida ya kichwa? Unakuja kula chips na hata una pesa?
Sina pesa lakini nimetoka nyumbani na nguvu ya kuchonga viazi.
Hati nguvu ya kuchoka viazi.
Kwa hivyo nitakuchongea viazi vizuri.
Yaani kijana umeangalia huku ukaona hakuna mtu anaweza fanya hii kazi umefanya? Eh?
Kijana, kichwa chako ni mzuri.
Ni ndugu yangu, pole ndugu yangu.
Wewe nikimalizana na wewe, nimeona wengi kukuliko, umesikia?
Eh? Sina nakuchongea viazi ndugu, ama nikuchongoe?
Nikimalizana na wewe utakipata.
Eh?
Unavya. Unatoa tariba yangu.
Kuna makosa nimefanya ndugu?
Kijana, tumewazoea. Hii ndio kazi mnakuja mnafanya hapa, si ndio?
Hapana ndugu, ni mara yangu ya kwanza.
Mkubwa, shika hii.
Ama sioni vizuri
Na unajirika hapa kwa msichana.
Wewe lazima ulipe bill.
Nitachonga gunia mbili.
Ingia kwa store.
Nitachonga gunia tatu basi.
Gunia mbili ni wewe.
Nitachonga gunia nne.
Ingia kwa store.
Kijana anibeba aje huyu?
Nitachonga tano. Sita.
Ah, bro.
Ah, big man.
Ni aje baba? Ni aje?
Za wapi?
Niko poa.
Uko fiti?
Eh.
Hata mimi niko fiti kabisa.
Umetulia tu.
Mimi nimetulia tu hapa tu kama katulituli.
I wonder.
Okay.
Eh, alafu rada gani?
Mazee bro, niko na kashida fulani hapa, sijui kama unaweza nisaidia.
Ah, manzi sikuwa umekuja kukopa jo. Sikuwa umekam kukopa.
Sikukopa, si mambo na do bro.
Shida gani hiyo ulikuwa unataka nikusaidie?
Afya yangu si mzuri.
Eh.
Mazee, for the past 2 days nimekuwa nikisikia maumivu kwa mwili.
Maumivu kamwili.
Eh.
Unaumwa wapi? Unaumwa wapi specific?
Kifua bro, kifua.
Kifua.
Eh.
Kumbe ndio maana brother unavaanga nguo chafu. Unajua ufuangi.
Ha?
Bro ufuangi kusema ukweli. Mimi naona enyewe nimeamini unaumwa na kifua.
God have mercy upon us.
Juu ukiona nyama si anashindwa kufua, hizo ni side effects za kuumwa na kifua brother. Ndio maana unaumwa na kifua yako hivi. Enyewe ni mgonjwa. Nikuulize bro, hii kifua yako inakuumia side gani?
Side ya left.
Side ya left?
Eh, hii side huku hivi.
Eh! Karibu na roho. Wa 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 wa. Eh, aki Mungu mbona umemchukua mapema hivi? Mungu mbona umechukua ndugu yangu mapema hivi?
Buda, unamaanisha?
Hey brother, wewe ni kuondokea unaondokea.
Ha?
Wewe ni kuondokea unaondokea. Unajua Brayo alianzanga hivi.
Brayo marehemu
Huyu Brayo mwenye alikufa mwenye alianzanga tu hivi bro.
alikuwa na shida kama yangu.
Eh, alikuwa tu na shida kaa yako. Eh, aki Mungu umemchukua mapema na bado ni kijana mdogo hana familia. Eh, ndugu wenyewe pole, wenyewe unaenda. Na brother nikuulize.
Eh.
Ndio nijue kama hii bado ni ile ugonjwa wa Brayo, hii kifua yako kikuuma.
Eh.
Una nini nyingine ina happen? Ai.
Nifanye mazee, nikilala usiku nasikia baridi, alafu nikiamka asubuhi mazee naamka nimesweat sana.
Unaamka ukiwa umesweat.
Na sweat vibaya sana asubuhi mazee.
Bro, mbona unalalanga na sweatpant?
Buda, sivagi sweatpant hata wewe unajua. Silalagi na sweatpant.
Unalangi na sweatpant na ukiamka unaamka ukiwa umesweat.
Eh.
Ah, brother, wewe ni kuondokea unaendekea.
Ha?
Ah, wewe ni kuenda unaenda. Hata Brayo alikuwa tu hivi. Ah, Brayo alikuwa hivi. Ai. Mungu umemchukua mapema sana.
Unamaanisha Brayo marehemu mmoja?
Na brother nikuulize, unajua Brayo hata kumalizanga siku mbili. Wewe ilikuwa za siku gani?
Si jana asubuhi.
Jana asubuhi.
Eh.
Ah, wewe unaenda kesho.
Ha?
Mungu amemchukua mapema, si ungeacha hata ajenge mwili ama ajenge kwao. Hakuna kitu amejenga. Ungeacha ajenge kitu moja Mungu. Na anaishi majengo na ana kitu. Woi.
Unamaanisha nakufa?
Hawe ni kuenda unaenda wewe. Wewe, brother, rest in peace in advance. Acha tu nikuambie tu sasa mapema juu kesho tutakuwa na hata in fact kenye unafaa ufanye ni kunipatia pin yako ya M-Pesa.
Ati?
Nipe pin yako ya M-Pesa ndio tufanyie mazishi ya binadamu.
Nikupate pin yangu ya M-Pesa na sijakufa.
Sasa brother, unajua ni kuenda ukishaenda sasa tutapata wapi hiyo pin? Na pia unipatie namba ya mrembo wako.
Wambo.
Unishikanishe, tunajua ni kuenda sasa unataka ukienda abaki single.
Nikupatie mpaka Wambo wa ngoja, nikupatie pin ya M-Pesa, nikupatie Wambo.
Ah.
Wewe peleka huko, acha ujinga.
Sasa wewe si ni marehemu mtarajiwa ndugu yangu.
Ah.
Ha?
Sasa nimekuja hapa base at least unisaidie na ka advice, wewe peleka huko.
Hiyo ndio advice naweza kupatia. Hata in fact shika dawa ya panya ukunywe ukufe haraka.
Ah, wewe kuenda huko. Wewe kaa na hizo madawa zako huko.
Ndugu yangu shika dawa ya panya.
Ah, wewe kwani wewe ni Mungu? Ah, wewe kuenda huko.
Sasa si nikufa unakufa ndugu yangu, kubali aishe.
Ah, wewe.
Sasa unaenda wapi marehemu mtarajiwa? Fallen soldier, walking dead. Ai! Fallen soldier amekataa kuenda na siku yake imefika. Fallen soldier. Wakenya nao wanakuanga wagumu. Mtu siku yake ya kukufa ikifika hataki kuenda. Oh, halo.
God have mercy upon us.
Yaani huwa ananiflash na Januari hapa hivi adhani niko na credit. Halo. Habari ya Kamande? Kumbe ni wewe. Nilikuwa nimekupigia, nilikuwa nataka ukuje udonate blood. Damu yako inahitajika.
Ati hauna damu, utakosa aje damu kwa mwili kama ati kunguni ilikunyonya? No, no, I really need your blood. Kuna mgonjwa anahitaji kuongezwa damu. Fanyaje kuja na hizo kunguni? Sasa yeah, ndazitoa. Sasa I'll be waiting for you. Please no, just do me the favor. Okay, thank you. Sasa acha nikungoje kwa hospitali. Sawa sawa.
Ah, daktari.
Aya, umefika.
Habari. Ndio nimefika.
Kuogojea. Hii umeleta kunguni.
Nimefika daktari.
Na hizi kunguni ni mingi aje hadi umeweka ndani ya box mpaka umezitobolea pahali pa kupumulia.
Ah, daktari, si kunguni hii.
Hizi si kunguni, but I told you to come with kunguni. Ni keki hapa nini?
Ni kuku daktari.
Ngoja, utakuja aje na kuku? I told you to come with kunguni, ama ni kukunguni?
Ah, daktari. Najua mimi sidhani ni kunguni imekuwa binadamu.
Nimekuwa imekunyonya damu basi.
Nadhani ni hii kuku.
Kuku itakunyonya aje damu?
Niko na two reasons. Reason number one, mimi hulala na hii kuku. Love reason ya pili, hebu angalia vile mdomo yake inakaa funny daktari.
By the way, hizi lips zake zinakaa aje? Look, look here. Look, unaona?
Naona.
Angalia vizuri. Angalia mdomo. Ona hizo lips. No, no, tusibishane, angalia hizi lips venye zinakaa lips za kuku. And how long have you been sleeping with it?
Karibu mwaka mmoja hivi.
1 year. My friend, mbona sasa? It's just an animal.
Daktari.
Ndio maana imekonda hivi.
Daktari usiongee na nguvu hii. Sasa kama una bibi na una girlfriend utafanya nini?
Enyewe kusema ukweli hapo I understand you.
Yeah, daktari, you understand, unanielewa?
Nakuelewa. Because you know what, I know it's not your fault.
Hata kama ingekuwa wewe.
Unajua kuku za 2020 they are very tempting. Unapata unaenda kuwekea kuku chakula inakuseduce, utafanya nini?
And I fell for the temptation.
Yeah, for yo, ngoja. Kuku imetapika. Kuku imetapika. Angalia, what is this?
Daktari, hii ni nini?
What is kuku imetapika?
Nashanga daktari wewe.
Ngoja my brother. Ah, what does that tell you?
Daktari, imetapika.
Kuku imetapika. Na ndio itapikanga?
Binadamu.
Na mbona kuku imetapika?
I wonder.
That tells you that it is pregnant.
It is pregnant.
Yeah. Yeah.
Daktari, unajua kuna ball.
Chukua bibi yako, chukua bibi yako muende naye nyumbani.
Daktari, hadi kuna ball yangu.
Unafurahi nini?
Ai, daktari, daktari pole pole.
Unafurahi nini? Unafurahi nini? Utakuwa baba ya mayai. Eh? Utakuwa baba ya mayai na unafurahi? Eh? Fikiria hiyo kitu sana. Unafurahi nini sasa? Repent yourself.
Tomorrow.
Kwa barabara kama pet, lakini nimeona pet mzuri na wewe juu ni msichana wa Kiluya. Nikasema nikuletee kakuku. Hii ukitembea nayo ni mzuri, hata nimefunga kamba kwa shingo kama chiwawa. So unaishikia tu hapa. Na ukitembea nayo kuku utafaidika sana.
Ai, wacha kunipima.
Eh?
Faidika kiaje?
Unajua unaweza tembea nayo itage mayai kwa barabara uende ukikula, wachana chiwawa. Na kwanza venye unatembea nayo inachomwa na jua, kumaanisha mwili yake inakuwa moto. So hata itataga mayai boilo. Pia utatembea na kachumbari. Unaona aje hiyo?
Ai, hapana.
Ni nini sasa mbona unakasirika?
Sitaki, sitaki.
Sweetheart, hawa wasichana wa Kiluya wanakuanga aje? Najaribu kumpatia mapenzi ya Kiluya anakataa. Ai! Njoo nikupe mapenzi ya Kiluya. Hallelujah. We only love guy. We only affection. Sweetheart, nini mbaya na wasichana sasa? Eh? Najaribu kumuonyesha ati nataka nimletee umbwa. Umbwa ni ya nini atembea? Ni security. Kwenda huko nimeenda kuikula. Halo. Unaongea na Gachocho? Na sasa unajua serikali ilisema ati sisi watu wazee hatufai kwenda kanisa juu ya hii corona, coronado. Ni corona. Na sasa si tujitambue twende. Hawatajua ni sisi, tutajipaka makeup tufanane na Mashirei Queen. Na unajua bado tuko na figa. Mimi bado niko nayo, ndio natesaga nayo toguka huku Murang'a na wakunywa hata wananitaga Queen Bee Machine nikipita. Eni. Lakini sasa unajua kuna shida moja. Wewe ukiingia kanisa watakushuku kwa sababu unakuwaga umeinama, hautembeagi straight. Eni unatembeaga na kama kwa ng'ang'o kama kwajo. Sasa unajua ukijipaka makeup alafu ingia kanisa kama umeinama, unajua watashindwa ni Slay Queen mgani anaingia kwa kanisa kama amebedova. Na nikio ni mahetia mno kuingira kanisa uchorete saba kama umechora mugwanja. Ni sasa labda kwanza uende kwa fundi ukapigwe rada. Ni rada sasa uweko straight lining. Ni.
Tomorrow for sure.
Hey! Mbulu! Ni nini mbulu? Nini mbulu?
Maisha nipeleki vizuri.
Mbona?
Maisha ni ngumu.
Maisha ni ngumu, kila mtu anajua.
Mimi nataka kujiua.
Watakujua. Congratulations. Endelea kujua. By the way, unafanya kazi mzuri.
Kama unataka kujiua jiue manzi, uko sawa bro. Bro uko chonjo jiue.
Nijiwe. Aki asante.
Unajua na sumu gani?
Na E.
Rat and rat iko sawa, itakupeleka heaven direct. Weka kitu mingi manzi, uko sawa. Mbulu, kunywa kitu. Kunywa kitu Mbulu. Mbulu, by the way, goja goja Mbulu. By the way, kuna kitu nimekumbuka. Kuna dream na kuanga nayo.
Gani hiyo?
Nitaka kupiga selfie na spirit ya mtu mwenye amekufa. Sio sijui kama unaweza nifanyia hii favor.
Gani?
Ukikufa alafu uende mbinguni, tafadhali spirit yako unaweza taka irudi tupigwe nayo selfie. Please, nifanyie hiyo favor Mbulu. Tafadhali usikatae.
Spirit yangu irudi upige nayo selfie.
Hey, usikatae Mbulu. Please Mbulu, usikatae Mbulu.
Sawa.
Sawa? Jiwe, kunywa. Aya, thank you. My dream is finally going to come true. Thank you Lord. Thank you Lord Father. Basi, kanashika.
Kadusko.
Rada.
Kadusko.
Mbulu.
Kadusko.
Rada. Sijakucha Mbulu. Basi, twende. Twende wewe. Twende. Mbulu usisahau spirit. Spirit irudi. Kameko. Mbulu. Mbulu. Acha nikufunike usilambwe na inzi. Ooh, in the sweet by and by, we shall meet in the beauty. Buru, buru, buru. Mbulu. Mbulu nitakumbi. We shall meet on the beautiful Mbulu. Sasa niokoje spirit. Tafadhali spirit yako irudi Mbulu.
Kadusko.
Ea, ea. Kai! Mbulu. Mbulu, unafanya nini hapa?
Nimerudi.
Wapi? Mbulu si ni wewe. Na huyu ni wewe. Acha hau.
Huu ndio Mbulu.
Na wewe?
Mimi ndio spirit ya Mbulu.
Spirit kiaje?
Siri ulikuwa umesema spirit yangu irudi upige nayo selfie.
Oh, ah, ya, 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 mbo, ah, ya. Hii ni spirit ya Mbulu, lakini uko smart wa. Umetoa pingu ya white Mbulu.
Usinishike.
Mbona?
Hii nimevalishwa na Moses.
Moses, hey, Mbulu aki uko mbele. Wa. Wa. Wa.
Piga selfie.
Hey, selfie lazima ita trend. Ina trend hii selfie haraka haraka. Mbulu.
Harakisha.
Ndio hiyo Mbulu, ndio hiyo.
Harakisha bana. Moses ana meza meza bana.
Wako lunch.
Eh.
Akina Moses wako lunch. Sasa ndio hiyo, ndio hiyo. Mbulu, smile, sema ngwashe. Aya aya. We, na Mbulu, mbona kwani mko wangapi?
Ngwashe.
Hapana, wacha kubishana na mimi. Mungu aliumba Adamu akamtoa mbavu ngapi?
Moja.
Kumaanisha alikuwa anataka mwanaume akuwa na wasichana wangapi?
Moja.
Na mbona ulikuwanga na wakumi? Eh? Adamu alitolewa mbavu 10. Na mbona unahatisha malaika?
Hapana.
Kama vizuri malaika hafai kuhata, malaika anakuanga accurate eh? Mbona hukutosheka na msichana mmoja eh? Msichana ni smoky.
Hapana.
Hizo ndio anasemanga one is never enough eh? Na mbona ulikuwanga na wakumi ama ulikuwa umekunywa kumi kumi? Mbona ulikuwa na wakumi? Una date wasichana wengi hadi wanaume wengine wanakufa juu ya dry spell, juu wana wasichana kudate. Hiyo ni tabia gani eh?
Wewe, Ajo Gabriel ni Gabriel.
Ati shosho ni nini?
Hata mimi alikuwa ananikatia.
Yaani hadi ulikatia shosho wewe?
Hapana, hapana, shosho Josi, mimi ni kijana mdogo.
Si kijana mdogo kitu gani? Shosho ni mzee wewe, shosho ni mzee wewe ni mdogo.
Hapana, shosho.
Mbona unakatia shosho? Shosho? What?
Ajo Gabriel ni yeye, namkumbuka, alikuwa moborao na masikio zinakaa bakuli, ni yeye. Mbona unanikataa na nakumbuka sweet deke urandega. Mbona unanikataa sweetheart? Mwa, ni wewe.
Shosho unadanganya.
Wacha ongee, wacha ongee. Wacha ongee.
Alinikatia Ejo Gabriel. Kwa nini unasema hukunikatia na ulinikatia? Ejo Gabriel alinikatia nikitoka kwa duka, alinipiga tumeshitare gai, sitawahi sahau. Huto tumeshitare tulikuwaga tumoto, nakwambia tena tukumbukaga, roho yangu inagoga du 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 kama duzi gai, hu kijana ni hatari. Tumishitare kwanza, nakumbuka moja ilikuwa inasema ati you are the only tomato in my githeri, na tunaona yenyewe mimi ni nyanya, kwa hivyo aligonga ndipo. Hiyo mishitare naikumbukaga na feel special. Hata hiyo siku aliniambia nililala kwa ng'ombe siku 3. Huyu kijana alinimalisha, ni hatari.
Aya, hapana Njogapi, huyu shosho anani confuse na mtu mwingine, si mimi.
Nini? Kwani shosho ni mjinga akisema hivyo?
Aya, hapana, si mimi.
Nyamaza, nyamaza. Look at you.
Kwa nini ulikuwa unakatia shosho? Walikuwa na wasichana wengi sana. Angalia wanaume wote, eh? Walikufa juu ya dry spell hawa wote kwa sababu ulikuwa una date wasichana wenye walikuwa nafaa waolewe nao. Look at them. Hawa wote. Hebu inueni mkono wenye mlikufa juu ya dry spell, mkono juu. Hapana. Inueni kama mmekaa chini, sitaki muonekane. I want to hide your identity. Look. Just look at them. Look at them. Angalia tu. Wewe, wacha kuinua mkono. Wewe ulikufa juu ulinyongwa na njugu. Sawa? Sitaki ujinga. Eh? Kwa nini unainua mkono hapa hivi? Weka chini, unadhani naambia watu wainue wapatie mandazi? Hebu weka mkono chini. Angalia wote. Look at them. Look at them. Hao watu wangekuwanga na familia because God created one woman for one man. Lakini walikuwanga na wakumi. Walikuwa wamekunywa kumi kumi. Wani watu kumi kumi.
Hapana.
Na kwa nini ulifanya hivyo? Eh? Uliharibu mpango wa Mungu because God created man and woman and told them to multiply, wajaze dunia. Lakini hao walikufa kabla hawaja multiply. Multiplication walifanya ni ya mathematics peke yake, hawakufanya biology ya kujaza dunia. Ukafanya wakufe badala wajaze dunia, kuja wajaze mbinguni. Just look at them. Nani juu tu yako? Eh? Kwa nini ulikatia wasichana wote wakabaki masingle boy? Eh, kwa nini? Eh? Kwanza ulikuwa unatumia mistari za Google, mbona uko creative? Anauliza wewe. Kijana unakojoa nje ya staff room. Can you come here? Where are you going? Where do you think you are going? Unaniangushia simu. Simama. Simama.
I'm sorry.
Kwani unakojoa nje ya staff room?
I'm sorry.
Mbona unakojoa nje ya staff room? Eh? Where did you get that audacity to urinate outside the staff room? Mbona unakojoa nje ya staff room?
Nikukazwa mwalimu.
Kukazo ndio unaenda makazo kwako. Eh?
I'm sorry.
Unafanya staff room inuke sange hapa juu yako. Eh?
Mwalimu.
Mbona unakojoa nje ya staff room?
I'm sorry.
Ebu okota hii makojo uende ukamwage ndani ya choo. Okota makojo yako haraka. Collect your urine.
Chenda collectaji my urine.
Okota hii makojo. Collect your property haraka. Mkojo inafaa ikawa wapi ndani ya choo, si ndio?
Ndio mwalimu.
Inafaa ikae ndani ya nini?
Ndani ya choo.
Kwa hivyo wewe mwenyewe utaenda ukae ndani ya choo, ujifungie ndani ya choo for 3 hours. Na ujaribu kutoka and I will come after every 5 minutes to confirm kama uko ndani, si ndio?
3 hours.
Kama usipeleka mkojo ndani ya choo, wewe mwenyewe ndio ukakae ndani ya choo, sawa? For 3 hours.
Sawa. Sawa mwalimu.
For 3, kimbia, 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 nyang'au, kimbia. Mwanafunzi anakojoa nje ya staff room. It is very wrong. It is very wrong. Na mafundi walitengeneza hizi choo mbali.
Mr. Kinuthia. Yaani Mr. Kinuthia unakojoa nje ya staff room naye ni mwalimu. How dare you, Mr. Kinuthia? Yaani a whole teacher like you anakojoa nje ya staff room, Mr. Kinuthia. Mr. Kinuthia, sina kuongelesha. Mr. Kinuthia. Nini mbana Mr. Kinuthia?
Madam, sijakojoa nje ya staff room kusema ukweli.
Hujakojoa na hii ni nini? Hii ni nini Mr. Kinuthia?
Madam, this is not urine. Kusema mimi nikulia nalia, nimepigiwa simu nikaambiwa ati mtoto wangu amekufa. Sasa nikatoka nje ya staff room nikakuja kulilia hapa kwa ukuta. Sasa nilikuwa nimekaa hivi nikilia machozi inateremka. This is not urine, hizi makojo kusema ukweli.
Mr. Kinuthia, do you think nacheza hapa?
Madam, najua uchezi lakini madam nikuulize, mtu akikojoa si makojo inakuanga chini, lakini angalia imeanzia hapa juu, ni makojo kweli, ni machozi madam. Hii ni machozi ilikuwa inateremka hadi hapa chini.
Lakini Mr. Kinuthia, mimi sioni macho zako kazi na kakulia.
Sasa madam, nimelia hapa for 10 minutes, machozi yangu yote ikaisha, hata sina machozi inaweza toka. Angalia penye hapa ni paweta hadi chini madam.
Oh, Mr. Kinuthia, are you serious?
I'm very serious, mtoto wangu ameniacha.
Oh, Mr. Kinuthia, I'm so sorry, Mr. Kinuthia.
Don't sorry me. Don't sorry me.
Kai Mr. Kinuthia, I must sorry you, Mr. Kinuthia. Aki usilie. Unajua ni illegal mwanaume kulia. Ufai kulia na yeye ni mwanaume, Mr.
Wacha ni let me cry.
Kinuthia.
Acha nilie madam.
So Mr. Kinuthia, ukilia unataka pia mimi nilie.
Madam, kama uko na uwezo wa kulia, lia tulie pamoja.
Mr. Kinuthia, uko serious nilie?
Mungu, mbona umenichukua?
Ah, mbona umechukua mtoto wa Mr. Kinuthia? Ah, Mr. Kinuthia.
Madam, unalia vibaya.
Ah, Mr. Kinuthia, tulilia staff room.
Tena tukalilia staff room.
Watoto wasitue.
Wanafunzi.
Ah!
Wale wamechukua.
Hello. Mi niko kwa stage naenda home. Si uliniambia Rongai nitapata nyumba mzuri ndogo na sijapata. Mi nimetafuta nimekosa zenye naona ni kubwa kubwa. Sasa nimechoka nikarudi home. Hadi niko kwa stage saa hii. Ukipata utanishtua. Niko kwa stage natafuta tafuta, nikipata ni sawa, nikikosa naenda tu home. Sawa basi utanipigia. Poa, bye.
Habari yako madam?
Mzuri sana, nikusaidiaje?
Kwa majina naitwa Landlord Kadusko na nimesikia ukisema unatafuta nyumba.
Natafuta nyumba by the way.
Unataka nyumba inakaaje?
Kanyumba kadogo ka single kenye nitatoshea mimi na vitu zangu na tusisumbuane na mtu.
Ana unajua mimi nakuanga na maploti na kuna pale unaweza kuja kwa ploti yangu.
Hayo uko na ploti?
Ai, niko na nyumba ingine kubwa sana.
Nyumba smart.
Nyumba smart ndogo ya vizuri yenye utakaa ndani. Unataka nyumba unaweza toshea ndani peke yako?
Peke yangu sisumbuliwe na mtu alafu ikue.
Sasa hata kama una haraka madam, tunaweza enda tu saa hii.
Vitu zangu zitatosha hapa. Twende saa hii, niko na haraka.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa natafuta tafuta, nikichoka niende home kama sijapata.
Ah, sasa tunaweza enda tu nikupeleke basi.
Ni sawa sawa, twende basi.
Sasa basi eh? Kwa hivyo ukaangi hizi maeria. Ah, usikuwa na wasiwasi. Mimi hata plot yangu inakuanga tu na hapa hivi. Na wananitenga msema plot.
Na kwani hatufiki?
Ah, madam tuko karibu kufika. Ay. Sasa nani alianika viatu hapa na nilikataza majirani wasikiangi? Madam, karibu karibu. Welcome to your new home.
God have
Karibu madam, kako sawa kabisa. Kako sawa madam, hata milango zote ziko sawa kabisa, kila kitu iko sawa. Unakaona aje?
Yaani ndo nyumba ulikuwa unakuja unanitoa huko kwa barabara nikuje nione nini ujinga wewe ukijifanya landlord.
Sasa madam, unasema ni ujinga na ulisema unataka nyumba ndogo. Si ndio nyumba nimekuleta madam?
Yes.
Na ni kadogo vizuri hapo utatoshea. Eh? Badala hata ufurahie madam, nimepata your favorite house.
Hii ni nini ya kufurahiwa hapa?
Madam, karibu kwa boma yako mpya. Mbona unakataa hii nyumba? Unajua kwanza hii ni 3 bedroom. Iko na first floor na second floor. Unataka kuishi kwa floor gani? First ama second? Second ama first?
Hakuna floor nataka kuishi. Hii ni nyumba gani unakuja kunionyesha? Hii ni ufala, hii ni ujinga.
Ai madam, ni nini mbaya? Sasa tunasumbuana ni si ujinga acha nikuambie. Kitu mzuri na hii nyumba kenye nafanyanga niipende ni ati stima zikipotea usiku ukiwa ndani madam. Eh? Hakuna haja uwakishe kando, unang'oa tu mabati. Unatumia moon, natural light madam. Ni kanyumba ko sawa kabisa. Utahamia hapa siku gani? Aje.
Sitaki nyumba yako.
Nini mbaya na hii nyumba? Hebu niambie tu sasa nini mbaya na hii nyumba?
Kila kitu ni mbaya na hii nyumba yako na sitaki.
Ah, madam huwezi sema hivi.
Hii ni ujinga.
Hakuna kitu mzuri umeona na hii nyumba madam, kusema kweli.
Hakuna kitu mzuri hii nyumba. Sasa nilikwambia nataka nyumba mzuri ndogo. Hii ni nini unakuja kunionyesha?
Madam, usikatae hii nyumba.
Sitaki.
Advantage ya nyumba ingine ati ukihama unahama nayo. Unaweza relocate. Utoke hapa nayo uende Githurai, uende Kasarani, pale popote unataka, iko sawa kabisa. Tofauti hii nyumba na nyumba ingine kubwa, ni ati hizo nyumba zingine zinakuanga kubwa na compound ni ndogo. Lakini angalia hii nyumba ni ndogo, compound ni kubwa. Just imagine hapa kuote ni kwako, hapa kuote. This is your compound madam, utakuchezea hapa bano, unaona aje? Eh?
Sasa mimi hadi unaniambia nicheze bano. Hii nyumba yako nimekwambia landlord mzima sitaki nyumba yako. Na umeniwestia time yangu wewe.
Madam, karibu hapa. Karibu. Alafu madam pia ukiboeka unaweza kuja kuotea jua hapa. Uona madam kama?
Sitaki nyumba zako, nimeenda.
Madam nataka kuota jua.
Sitaki.
Madam nakulipisha vizuri.
Nimekwambia.
Madam acha kuenda madam. Niko kuna wega matatu. Nakulipisha 150 kwa mwezi 70. Madam. Sasa huyu anaenda wapi ananiharibia biashara? Madam. Haki acha kuenda. Kuja madam, kuja unipromote tafadhali. Nilijenga juzi. Ati RAK, Rats Association of Kenya. Yaani panya zimenitumia barua.
God have mercy upon us.
Guy, panya zimenitumia barua. Ati from Rats Association of Kenya to Kadusko. Dear Kadusko, tunajua wewe ndio mwenye hii nyumba. Tunajua wewe ndio unalipanga rent ya hii nyumba. Lakini acha madharau ng'ombe hii. Guy. Tulikuona ukiweka rat and rat ukaiweka kwa nyumba alafu tulikuona ukiweka rat and rat kwa nyama ukaweka alafu ukatupa hiyo nyama chini ya kitanda. Hey, ulikuwa unataka tukule hiyo nyama tukufe, si ndio? Ulikuwa unajaribu kutua kwa makosa ya kujaribu kutuua, tumekula certificate yako ya university. Ndio iwe funzo kwako na watu wengine wenye tabia zako za kujaribu kuua panya. Pia si tuko na haki ya kuishi. Yours faithfully, Assistant Chairman of Rats Association of Kenya. Guy,
God have mercy upon us.
panya si kuwa serious, I was just joking. Sema hii ni maisha gani? Nimeenda kuripoti kwa chief. Nimeenda kwa chief haki. Na ndio milango imefunguka, alafu certificate zimekulwa na panya. Kusema ukweli, ile time yenye niletwa kwa class na Madam Esther akinitafutia pali nitakaa, niliona tu umeinua mkono yako. Ukasema Acha kuja kae hapa. Nakwambia nilifeel goosebumps kwa mwili yangu.
Lakini si big deal.
Okay, si big deal kwako, lakini kwangu nakwambia ni big deal, ni kitu kubwa.
Bora.
Hai, si because you are too beautiful, so I was like, yani udem ni mrembo hivi na nataka kimtu kama mimi kae karibu na yeye.
Ah. Awe acha.
Hai, ni ache nini? Mimi nakwambia yani nilifeel too amazing. Hata ndio maana nimekuita hapa hivi.
Eh.
Ndio at least tujuane, so if you don't mind, just tunaweza juana.
Of course, of course.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Tasha.
Tasha.
Eh.
Ii, uko na jina tamu. Yaani jina yako ni tamu hadi mtu anaweza kula nayo ugali. Unauma tu ugali ukisema Tasha.
Awe Kadusko acha.
Tasha. Hai, niache nini? Hiyo jina yako ni tamu actually. Wacha hata nikubatize jina ya pili. Acha nikuite Quintez.
Why do you have to call me Quintez? I'm okay with Tasha.
Hey, it's because you look like a queen. We ni malaika, nakwambia unakaa kama malaika wewe, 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 eh? Hata venye nimeingia kwa class tu leo nilishindwa, kwani nimeingia ndani ya palace.
Allah.
Juu unaona malaika pale nyuma nashindwa, ai, hii ni kingdom gani nimeingia? Lakini nikajiambia king ameingia kwa hiyo class pia. Mimi actually Tasha, eh? Ukiwa kwa hiyo class ndani kama ataweza kuconcentrate.
Imagine unaweza. You just have to concentrate. It's just simple.
Okay, I have to concentrate, but unajua mimi nakuanga kama photographer. I have to focus with one thing at a time. And now because you have captured my heart with your beauty, I think now you are my focus. I have to concentrate on you.
Allah, Kadusko.
Eh?
Sema achana na mimi na focus na kitu kimekuleta shule. Ona huyu.
Ai, so ndio umenileta shule, you are my agenda.
Ai, ajira yako aje na umenijua leo.
Yeah. Nani?
Rada ni gani bro?
Naona kaa ufala na kati ya manzi yangu.
Ai. Na siendo hapo mchachishie bro. Yaani ujamaa amekaa leo na anakatia manzi yako. Na umekalisha tu hapa. Fika hapo.
So unajua pia nikiishia kuchachisha huko hivyo Tasha ataona niko na utoi na sidai kuchoma.
Acha basi mimi niende hapo nikatoke Natasha. Nikitoka tu hivi Natasha, kama mchachishie huyo kijana. Lazima juu hicho huyo ndio kubonga manzi.
Wewe fito, wewe ishie ucheze kayo. Ishie umtoe walai huo boy nitamharibia. Wewe ishie utoe Tasha hapo hivyo ucheki.
Haina mambo.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Many unbearable hours later.
Umeniita shida iko wapi?
Shida ndio hii hapa landlord.
Sa shida kwa bafu ni gani hapa hivi? Mimi sioni shida yote kwa hii bafu. Kwani bafu
Oh, ni shida kwa hii bafu yote?
shida iko wapi?
Shida iko hapa kwa hii shimo landlord.
Hii shimo imefanya nini tena?
Hii shimo ndo nilikuwa nakwambia jana ukuje utengeneze vizuri ama hata tuweke mabati hapa. Si utemenye mtu anaoga kuna mtu anakujanga anachungulia kwa hii bafu.
Unataka kuna mtu anachungulianga mtu akioga.
Hey.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Sana.
Nani kuna tabia mbaya hivyo kwa hii ploti?
Sijui.
Because that is mannerless. Nani kuna tabia mbaya hivyo? Ushaona mwenye anakuchungulia ukioga, ushachunguliwa?
Mara mingi sana.
Ushaona mwenye alikuchungulia?
Mi sijai muona, naonga tu macho zake. Lakini mi nashukuru ni kama watoto wa hii plot. Juu watoto wa hii plot wanakuwa na tabia mbaya kabisa.
Hapana, si watoto hapo, unaekelea watoto hapo. Haiwezi kuwa ni watoto.
Na kama si watoto, naweza kuwa ni nani basi?
Si ni mimi. Mimi ndio nakuchungulianga ukioga. Haujaona hiyo maji, hiyo macho inakaa familia.
Are you serious?
I'm very serious. Unajua hii plot ni yangu, lazima hata nimekumbuka lazima nichungulie tenant akioga ndio ni ensure anaoga vizuri. Eh? Asipoga vizuri namwambia rudi ndani ya bafu uoge tena. Kwanza wewe jana niliona hii mgongo wako au kuimwagilia maji au kujisugua mgongo.
Landlord, shame on you. Hizo ni vitu za aina gani unasema hapa? Eh? Usikie hata aibu kusema vitu kama hizo landlord.
Mbona nisikia aibu na plot ni yangu?
Hata kama ploti ni yako unafaa kuwe na adabu, yaani mtu mkubwa.
Najua mimi ni mtu mkubwa ndio maana chungulianga watu wakubwa. Ushaisikia mtoto anateta amechunguliwa? Ushaisikia mtoto akiteta amechunguliwa? Eh? Wacha watu wakubwa wachunguliwe watu wakubwa tafadhali. Na kama hutaki kuchunguliwa uhame kwa hii plot yangu. Juu mimi lazima nichungulie mtu nihakikishe anaoga vizuri.
Ha?
Kama hutaki hama. Enda.
Ni sawa nitahama.
Hama.
Ai, nitahama kwanza kesho.
Hama, enda. Angalia huyu. Kwanza hii plot umekaa sana, nimekuchungulia kutosha. I need to see new tenants. I need to see new things. Niangalie. Sheria ni sheria, rules are rules in this plot. Ukiishi huku lazima unachunguliwa. Ala? Shida hapo ukiniambia kwanza hii shimo nafaa ni enlarge. Ndio nikuwe naona vizuri. Hapa iko sawa. Mtu yote akitaka kuishi kwa hii plot anachunguliwa. Si unaenda huko nje unaenda kama umeparara. I must chungulia you.
Tomorrow.
God have mercy upon us.
Kadusko, unafanya?
Ah, jirani. Ah, madam, si unaona naanika vyombo, unajua nilikuwa naziosha, nikaona nizianike hapa at least zikaukie hapa hivi. Juu nikiweka kwa nyumba na venye ziko na maji zitamwaga hii maji kwa kabati yangu ziniharibie kabati. Ndio maana nazianika hapa.
Wewe kichwa chako ni mzuri kweli?
Kama unaona kichwa yangu ni mbaya, si unipatie yako mzuri.
Sitaki ujinga wewe.
Sasa ujinga iko wapi hapa madam?
Hii yote ni ujinga.
Madam, usite hii ujinga, unasikia?
Hiyo ni ujinga, hiyo hata ni ujinga. Tangu lini Kadusko kuonanga watu wanaanika vyombo kwa kamba?
Sasa nataka zikauke, hii ni style yangu.
Eh? Kwanza style ujinga. Kwanza to make the matter worse, ulipata hapa nimeanika nguo zangu, unakuja unasongesha huko kando, ndio uanike hizi mavyombo zako Kadusko.
Sasa madam, nguo zako zimekauka na mimi nataka kuanika vyombo. Sasa ndio maana nimeanika hapa hivi.
Hata kama nguo zangu zimekauka, hufai kuzitoa. Unafaa unaziacha hapa na kuja nazianua. Juu hii kamba ni yangu na mimi ndo nilinunua hii kamba.
Ati?
Si unacheka?
Ati wewe ndio ulinunua hii kamba?
Si ndio?
Wacha uongo madam, hii kamba hukununua.
Siku naona unafikiria nilitoa wapi?
Madam, wewe ni Mkamba, umejaa makamba ndani ya mwili yako. Sasa ulitoa tu kamba moja ndani ya mwili yako ukakuja ukiweka hapa ukaanza kuanika manguo. Some parts of your body zimetengenezwa na kamba. Ndio maana unaitangwa Mkamba madam. So acha kuniambia ulinunua na najua umetoa kamba ndani ya mwili. Toa kamba moja uweke hapa tuendelee kuanika manguo. Ala.
Kadusko wewe.
Wacha kunikondolea macho hivyo.
Wewe.
Nini?
Wewe.
Sasa mbona unanikondolea macho hivyo? Uko na forehead na unakondoa macho inakuwa kubwa, unafanya kichwa chako ikae uso wa basi. Rudisha macho na ndani ama nizitoboe. Unasikia?
Macho ni zangu.
Sasa nikisema ukweli unakasirika, uko na kamba ndani ya mwili.
Sitaki story mingi Kadusko. Mimi nataka tu hizi mavyombo zako hapa hivyo tu.
Sasa unataka nitoe vyombo nianike wapi vyombo zangu na zijakauka?
He? Suzi andike huko kwa choo madi uzikule.
Haya, haya. Na unaongeaje vibaya wewe? Kwani ulikisiwa na makanga? Ni kama makanga alikukisi mate yake kabaki kwa mdomo yako, ndio inakuwa affect unaongea hivyo vibaya. Na unafaa ukisiwa na mtu ameokoka, at least unajua mate ya mtu ameokoka kuna venye kuna kawokovu. Kwanza mtu kama mimi nikikukisi kijana wa kanisa na kuambia unaanza kuspeak in tongues. Kuja upokee busu.
Hebu niachilie.
Kuja upokee busu.
Niachilie.
Utaki kupokea aye madam.
Niachilie.
Utaki kupokea spirit ya kuspeak in tongues. Sasa wewe anaenda wapi sasa? Na venye anaongea vibaya. Nilikuwa nataka at least nimpige busu aanze kuongelesha watu vibaya. Hapa kinisumbua. Utaki nianike vyombo, unataka nizianike wapi?
Ndio bwanangu akikuja nitamwambia.
Kuja umwambie, unadhani namuogopa? Ala. Hii sufuria nayo ni kubwa. Hii I think nitaishikilia hadi ikauke.
Chanzi mtoto mdogo mjinga pumbavu.
Hii nikiweka hapa itakata kamba.
Tomorrow for sure.
Yes. Sasa nikaite mkokoteni sasa.
Kinuthia.
Ah, landlord.
Unataka kuniambia ni ukweli venye bibi yangu ameniambia tunahama?
Eh, na hama landlord.
Ai, mbona unahama ndugu yangu?
In fact hata vitu zingine nimeshahamisha. Hizi zingine nitakujia kesho.
Aya, ndugu, mbona unahama? Kwa nani nimekosea kwa hii ploti? Ama mimi ndio nimekosea ndugu yangu? Niambie kama nimekosea, unisamehe.
Hakuna mtu amenikosea landlord eh.
Na mbona unahama sasa?
Utanikosea landlord. Ni venye niko na vitu mingi za nyumba na nyumba yako ni kidogo. So nikamuaje nitafute nyumba kubwa at least vitu zangu zinaingia zote na zikae comfortable.
Hii nyumba ikuangi ndogo kusema ukweli, hii nyumba ni kubwa.
Landlord, hii nyumba ni ndogo, hebu angalia.
Hii nyumba ni kubwa. Wewe ndio upangangi vitu zako zitoshe kwa nyumba vizuri. Juu unajua mwenye alikuwa anaishi nyumba before uingie, alikuwa na vitu mingi hata kushinda zako.
Eh.
Na alikuwa amezipanga hadi zikatoshea na nyumba pia ikabaki na space. Hiyo space alikuwa anapaka gari. Juu alikuwa na gari, alikuwa anapaka gari ndani ya nyumba. Kwa hivyo Kinuthia, pia unaweza nunua gari ukuwa unaipaki ndani ya nyumba. Na nyumba iko na hadi parking, acha kuhama ndugu yangu.
Landlord, landlord, ningependa sana kuishi kwa nyumba lakini hiyo yenye nimepata iko mpaka na maji ndani.
Wacha kuhama. Iko na maji.
Iko na maji ndani.
Ai, nasi ungehamia ile ya Kariuki na pia ya Kariuki iko na maji. Ile iko pale mwisho inakuanga na maji ndani.
Gani? Hiyo nyumba ina maji landlord, ni kama tu yangu.
Hiyo nyumba iko na maji. Kwani ukuingia ukaangalia juu ukaona mabati ziko na mashimo? Kumaanisha kukinyesha maji ya mvua inaingia ndani, nyumba inakuwa na maji, eh? Utakuwa tu patient ndugu yangu, uende uingie kwa hiyo nyumba, ugoje kunyesha alafu nyumba yako ikuwe na maji. Kwa unataka maji aina gani? Maji ya mvua iko sawa.
Landlord, mimi sitaki maji ya mvua.
Maji ya mvua iko sawa, inanyeshanga na baraka.
Ah, mimi sitaki baraka za mvua. Fanyaje landlord? Mimi hata kwanza nishachoka na hii plot. Wacha tu nihame jota kwanza nimeshika plot miaka mingi sana.
Usikate umeishi miaka mingi lakini unahama sasa na nataka kuleta mabadiliko kwa hii ploti.
Mabadiliko.
Naleta mabadiliko.
Kama gani?
Unajua nina plan, Nina plan from next week.
Eh.
Each and every Wednesday na Friday nanunulia kila tenant nyama ya ng'ombe kilo 3.
Nyama ya ng'ombe.
Kilo 3, imagine. Alafu nataka kuhama.
Lakini sasa landlord, mimi sikulagi nyama.
Ukulangi nyama ya ng'ombe?
Mimi sikulagi nyama ya ng'ombe.
Ai, basi nimeplan watu wakulangi nyama ya ng'ombe, takuwa nawabaia kuku.
Kuku.
Kuku saba saba each and every Wednesday. 7 chickens. Imagine.
Kuku saba.
Saba.
Kwani sisi ni Waluya?
Eh?
Awe wacha landlord, nini uongo?
Ndugu, si uongo ndugu yangu, acha kuhama. Acha kuhama ndugu yangu.
Ah, hapana. Mimi nahama landlord.
Eh, sasa ndugu yangu nitakufanya kiateka. Ndakufanya
Atikia teka. What am I taking care of hapa hivi?
Si taking care of this wonderful plot.
Ah, wewe landlord wewe songa songa.
Ndugu yangu acha kuhama ndugu yangu.
Hapana, nimeshaamua mimi naenda.
Acha kuamua.
Wewe fanyaje landlord eh? Nichungie hizi vitu zangu kwanza nikuja na mkokoteni sawa?
Acha ndugu, acha kuhama ndugu yangu. Nikikufa utainherit hii ploti.
Nimeshaamua. Sitaki inheritance yako.
Utainherit hii ploti. Guys, sasa nahama na venye nalipanga rent on time sasa. Hii ni shida gani sasa? Kenovia. Na nyang'au imetoa kila kitu. Ai, hapana, siwezi itikia hame. Hizi nazirudisha. Kuna venye naweza itikia. He is my loyal tenant. Hai. Hizi. Umeniita shida iko wapi?
Shida ndio hii hapa landlord.
Sa shida kwa bafu ni gani hapa hivi? Mimi sioni shida yote kwa hii bafu. Kwani bafu
Huo ni shida kwa hii bafu yote?
shida iko wapi?
Shida iko hapa kwa hii shimo landlord.
Hii shimo imefanya nini tena?
Hii shimo ndo nilikuwa nakwambia jana ukuje utengeneze vizuri ama hata tuweke mabati hapa. Juu time yenye mtu anaoga kuna mtu anakujanga anachungulia kwa hii bafu.
Wanataka kuna mtu anachungulianga mtu akioga.
Hey.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Sana.
Na nani kuna tabia mbaya hivyo kwa hii ploti?
Sijui.
Because that is mannerless. Nani kuna tabia mbaya hivyo? Ushaona mwenye anakuchungulia ukioga, ushachunguliwa?
Mara mingi sana.
Ushaona mwenye alikuchungulia?
Mi sijai muona, naonga tu macho zake. Lakini mi nashukuru ni kama watoto wa hii plot. Juu watoto wa hii plot wanakuwa na tabia mbaya kabisa.
Hapana, si watoto hapo, unaekelea watoto hapo. Haiwezi kuwa ni watoto.
Na kama si watoto, naweza kuwa ni nani basi?
Si ni mimi. Mimi ndio nakuchungulianga ukioga. Haujaona hiyo maji, hiyo macho inakaa familia?
Are you serious?
I'm very serious. Unajua hii plot ni yangu, lazima hata nimekumbuka lazima nichungulie tenant akioga ndio ni ensure anaoga vizuri. Eh? Asipoga vizuri namwambia rudi ndani ya bafu oge tena. Kwanza wewe jana niliona hii mgongo wako au kuimwagilia maji, haukujisugua mgongo.
Landlord, shame on you. Hizo ni vitu za aina gani unasema hapa? Eh? Usikie hata aibu kusema vitu kama hizo landlord.
Mbona nisikia aibu na plot ni yangu?
Hata kama ploti ni yako unafaa kuwe na adabu, yaani mtu mkubwa.
Najua mimi ni mtu mkubwa ndio maana chungulianga watu wakubwa. Ushaisikia mtoto anateta amechunguliwa? Ushaisikia mtoto akiteta amechunguliwa? Eh? Wacha watu wakubwa wachunguliwe watu wakubwa tafadhali. Na kama hutaki kuchunguliwa uhame kwa hii plot yangu. Juu mimi lazima nichungulie mtu nihakikishe anaoga vizuri.
Ha?
Kama hutaki hama. Enda.
Ni sawa nitahama.
Hama.
Ai, nitahama kwanza kesho.
Hama, enda. Angalia huyu. Kwanza hii plot umekaa sana, nimekuchungulia kutosha. I need to see new tenants. I need to see new things. Muangalie. Sheria ni sheria, rules are rules in this plot. Ukiishi huku lazima unachunguliwa. Ala? Shida hapo ukiniambia kwanza hii shimo nafaa ni enlarge. Ndio nikuwe naona vizuri. Hapa iko sawa. Mtu yote akitaka kuishi kwa hii plot anachunguliwa. Si unaenda huko nje unaenda kama umeparara. I must chungulia you.
Many unbearable hours later.
Habari ya jirani. Kwani uko wapi jirani na nimetoka kwako na sijakupata? Ni venye nilikuwa nataka unisaidie na vitu fulani hapo. Lakini hauyuko. Nilikuwa nataka unisaidie na kabati, viti na kitanda yako alafu nitarudisha. Wacha kuninyima jirani, lakini venye kuna emergency imetokea ndio maana nakuomba hizi vitu. Emergency yenyewe ni ati nilikuwa na hama leo na already nimeshaita lori, vitu zangu zote za nyumba nimeingisha ndani ya lori. Shida ni ati hii lori bado haijajaa. Iko na space yenye unaweza ingiza vitu zingine. Sasa ndio maana nilikuwa nimekuja kukuomba viti na kabati na kitanda at least niweke hapo hiyo lori ijae.
Si ati nataka kuhama na vitu zako jirani, ni venye hii lori nimeita ibebe vitu, lakini sasa unaona haijajaa. Sasa nilikuwa nataka unisaidie tu na vitu zako at least zijaza hiyo space, alafu nitakurudishia nikifika pale inahamia. Nitarudisha jirani. Ah, sitaki kuhama na vitu zako, nataka tu kujaza lori. Hii lori nimeita nimeikomboa ibebe vitu. Sasa imagine ikitoka hapa ikiwa halfway full. Hiyo si ni hasara naenda. Jirani, acha hizo tafadhali. Sasa mbona jirani, mbona uko na hiyo roho jirani kusema ukweli? Mimi sikukuja kwangu siku kuomba kiberiti na kupeanga. Na mbona nakuomba kabati unaninyima? Basi sasa unisaidie viti. Nataka tu lori ijaji. Hii lori nimeita ibebe hapa vitu. Sasa ikitoka hapa kama ijaja, unaona hiyo ni hasara. Aki walai I swear, kila kitu yangu, kila kitu kwa nyumba yangu nimeweka ndani ya lori. Si unajua hata nyumba yangu inanga vitu mingi, inakuanga tu na mattress, meza na mitungi mbili. Zote ziko ndani ya lori na bado lori haijajaa. Hapana jirani, hakuna venye ningekomboa singekomboa mkokoteni. Nilikuwa nataka nihame na lori kwa sababu kila mtu wa hii ploti akihama anaitanga lori. Yes, pia mimi nilikuwa nataka pia mimi nimeita lori ndio at least watu waone nyumba yangu iko na vitu mingi. Sasa imagine wakiona ati naingisha mitungi peke yake ndani ya lori, si unaona hiyo si poa. Utakuja kunipa halo jirani. Halo. Sasa mbona nanikatia simu sasa? Na lori yenyewe haisanda toa vitu zingine at least lori ijae. Cha nikaangalia jirani wa namba 8 kama ako na kakitu anisaidie na stool.
Tomorrow.
Unanisikia? Unanisikia kweli? Please washe kama unanisikia ongea.
Nakusikia mrembo, niambie.
Guy, mbona ulikuwa umenyamaza na venye mimi nilikuwa nataka kusikia hiyo sauti yako? Unajua venye unakuanga na sauti tamu. And kwa all of the voices in the world ni yako tu ndio mimi utakanga kusikia.
Aki pia unakuanga na sauti tamu na naipenda na pia nakupenda we kama mwenye sauti. Ni venye nipatie chance nikuambie msupa.
Mwah. Sasa basi unitumie fare nikamiva kwako nikuone.
Sasa nikutumia fare na we ni jirani yangu. Sikuja tu hapa hivi unitembe. We ni jirani yangu, fare ni ya nini nakutumia shwali?
Hebu nyamaza hapo hivyo naongea na chali yangu nonsense. Unakuanga na kierere sana. So babe, as I was saying, nilikuwa nataka unitumie fare nikuje hivyo kwako if that's okay with you.
Cheki mrembo. Si ungekuja tu huku kwangu huku hauhitaji fare.
Wewe nimekuambia unyamaze, ni nini bado unaendelea kuongea hapo? Sawa basi.
Cheki msupa. Safia ni ya nini unatumiwa? Si ukuje tu huku kwangu na hauhitaji fare.
Nimesema unyamaze, ni nini mbaya bado unaendelea kuongea?
Wacha hizo mrembo. Kuja huku kwangu. Jirani. Na hii mambo ya kuishi kwa nyumba ya mabati huku nitahama mimi.
Tomorrow for sure.
Habari ya landlord. Kwani ulikuwa umenimiss? Oh, nakuuliza hivyo juu nimepata missed call. Oh, ate unakuja kwangu kuitisha rent unapata kufuli. Ah, landlord pole, nilisahau kukuambia ati nilienda ushago nimekaa huko for 2 months. Ate? Landlord kwani umetoboka kichwa? Unafikiria je, unaniambia je nikutumie rent ya miezi 2? Na sijakaa ndani, sijalala ndani ya nyumba for those 2 months. Sikatai mimi ndio nimekomboa hiyo nyumba, lakini for sure sijalala ndani ya nyumba, si nilikomboa ndio nilalange. Na sasa sijalala ndani ya nyumba. Hiyo nyumba yangu for now ni kama vacant. Ni venye ni vacant special juu iko na kufuli. Hapana, sasa siwezi kulipa hizo pesa mimi na sijalala huko ndani. Panya na mende ndio zinalalanga huko ndani. Maybe ugoje nikuje nikufungulie nyumba muongee nazo ziambie zikulipe hiyo rent ya 2 months. Hapana, mende na panya ndio zulala huko. Hapana lano, mimi sijaongea vibaya, nasema venye kuko. Nasema venye kuko landlord. Hiyo nyumba ni ate ati uvunje kufuli utoe vitu zenye ziko ndani ya nyumba ndio uziuze ujilipe rent. Sasa landlord, unajua mimi nakuhurumia kwa sababu mimi ni bachelor ndio nilikuwa nimeanza maisha ndani ya nyumba yako. Na ndio ilikuwa nyumba yangu ya kwanza. Kitu yenye niko nayo ni duster peke yake. Duster sasa utauzia nani? Hello, hello landlord. Sasa anakata simu pia yeye, lakini pia mimi namwambia ukweli. Anani pressure pressure hapa nilipe nyumba na hiyo plot yake alijengesha na pesa za harambee. Hata tunafaa tuko huko bure. Cha nikaa huko ushago, acha nilimelime. Let me dig dig. Hiyo maisha ya Nairobi ni ngumu.
The following day.
Who is that sleeping over there? Kadusko, can you come forward and do this equation?
Mwalimu was not sleeping.
It's okay. Do the equation.
Hello class. How are you doing? I hope your break. Did you enjoy your breakfast? Do your pen have ink?
Are you sitting down because I want to start doing the mathematics?
Kadusko, can you stop addressing the class na ufanye kitu yenye nimekuita ufanye hapa?
I was just looking if they are concentrating. Okay, mwalimu. So class, can I start doing it?
You can start.
So class, when you're given such a simple question like this, yes?
Hmm?
Mwalimu, you see how I'm doing it with confidence. It means I know it.
Yeah.
So can I go and sit down, you call another person because I know it.
It's okay.
That's why I'm doing it with confidence.
Oh, so let me give you another question.
No.
Since unajua hii, acha nikupatie ingine and then later mwingine afanye hiyo later.
Hapana, acha nifanye tu hii rahisi. So class, when you're given such a simple question like this, and you see here they've put a blanket. Can you see the blanket? And then they've put here a number and they've put here a letter. It means that the number and the letter, they want to sleep. That's why they've put here a blanket. Can you see the blanket?
Kadusko, blanket iko wapi kwa hii question?
Blanket ndio hii mwalimu.
Kadusko, is that a bracket or a blanket? A bracket or a blanket?
Oh, sorry, class. I was just saying if they know. So it means a class, a bracket. Mwalimu, someone is sleeping.
Kazi yenye nimekuita hapo ufanye, nimekuita hapo ufanye hii kazi ama nimekuita uangalie yenye wanalala huko?
I just did not want them to miss what I'm doing because it is very important.
Okay, wameamuka. Fanya kitu yenye nimekuita ufanye.
So class, let me continue. So as I was saying, when you see here a bracket, it means, yes, it means, and I know, you know it means. Mwalimu, you also know it means.
What does it mean?
I also know it means. Okay, so class, let me do it, mwalimu. Now I'm serious.
Wacha kuonyesha watu mgongo.
So class, mwalimu, can I stand here?
Juko kuna nini?
Class now, as I was saying, so here, mwalimu, I think there's a problem with this chalk. It is not writing. Ni kama imeisha ink. Chalk imeisha ink, mwalimu.
Siku hizi choki inatumia wino, si ndio?
Mwalimu, I'm sorry. Ama mwalimu, you know I had written, I think umenipatia chalk ya black. Whatever I've written, it haionekani. Chalk ni ya black, na blackboard ni ya black. So Kenya,
Nimeona hutaki kusoma, nipatie hiyo chaki.
mwalimu, siku hii chalk ni ya black.
Go and kneel down. Go and kneel down kwa ofisi ya principal. Hapo nje nakuja saa hizi. Toka.
Mwalimu, give me another chance.
Ah, kazi ni kukula, kunyamba na kucheza. Hakuna kitu kingine yenye umekuja kufanya shule. Toka, toka.
Mwalimu, give me another chance, mwalimu.
Ah, toka. Tunabishana. Tunabishana.
Pana mwalimu, the blackboard is falling.
Toka. It's okay, I'll fix it. Toka nje.
Oe nyinyi. Oe. Ndio hizi funguo.
Kwani nini mbaya na wewe?
Fungueni gate muingie ndani. Na mkuja mkiwa uchi. Harakisheni.
Ah, ah.
Ah, karibuni, karibuni.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, karibuni. Aya, kwani mko wengi aje? Karibuni. Karibuni sana. Welcome, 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 welcome. Welcome to Kadusko Swimming Pool Bar and Restaurant where wetness begin. Huku unakuja ukiwa dry lakini unaingia ndani ya swimo unatoka ukiwa wet. Sawa sawa? And you have really come in large numbers. Sikuwa na expect mkuje mkiwa wengi hivi lakini juu mshakuja, nyinyi wote mtaswim. Najua kaswimo ni kadogo lakini I assure you mtaswim nyinyi wote. Sawa sawa? Na kila mtu anaswim dakika 10 10 kwa sababu niko na watu wengine wanafaa kuja kuswim saa 8. So nyinyi ndio mtaanza, kila mtu dakika 10 10 tafadhali, hakuna kupitisha. Msipitishe. And so watu wanaweza enda changing room, wasichana mnaweza enda kwa ile room iko pale. Wanaume wewe unaweza change ukiwa tu hapa wewe. Toa nguo uingie, hakuna kitu unaficha.
Okay, nikuulize. Hapa ndo swimo.
Hapa ndio swimo madam.
Wapi? Hapa.
Welcome nadhani tuko swimming pool.
Hapa mahali tumesimama ndo simo.
Na nimeintroduce Kadusko Swimming Pool Bar and Restaurant.
Hapa.
Si ndio hapa ndio swimo. Oh, mnaogopa mambo ya safety?
Hapa kwa nyumba ndo simo.
Hapa ndio swimo ndugu. Safety isiwashtue. Mimi ni swimming coach. Msikuwa na wasiwasi. Ukiswim huku you are very safe. Totally safe. Mimi kama coach wa swimming pool kwa hii nyumba, nita ensure hauta drown. Sawa sawa? You are not going to drown. Bora tu ukiswim ujaribu kuja hii side na hujui kuswim.
Mbona?
Usijaribu kuswim side ya kitanda, juu hapo ni deep end. Deep end ni chini ya kitanda, iko chini ya kitanda. Usijaribu kuenda deep end, juu huko unaweza drown. It is 2000 feet. Sasa huko ukienda unaweza drown. Lakini Hapa ni shallow end. Hapa huwezi drown. Hapa tena nionyeshe hapa huwezi ka drown hapa. So hapa ni shallow end hapa. Hapa ni shallow end na kila mtu hata anaweza swim hapa shallow end hapa, lakini huku sasa huku ni kwa baba zaga. Huku deep end kama huwezi swim vizuri ujaribu kuingia huku juu utasink. But hapa unaweza swim hapa. Unaweza fanya style zozote. So hapa ni shallow end.
Jesus,
Sawa sawa. So I hope mme understand those safety precautions. Na sasa mnaweza anza kuswim. So wasichana, ingieni kwa room iko hapa mchange. Tuanze kuswim.
Kijana, unajua huna kichwa mzuri wewe. Umegundua hiyo?
Eh?
Umegundua huna kichwa mzuri? Una expect aje sisi watu wakubwa tu swim kwa nyumba?
Eh?
Kwa floor ya nyumba.
Sini swimo, swimming pool.
Swim iko wapi hapa?
Si ndio swim hapa?
Iko wapi hiyo pool?
Ah, si ndio hii hapa.
Acha ujinga.
Kwani swimo ni nini? Swimo si ni maji na tiles. Eh? Hii ni swimo iko advanced.
Babe, na nilikwambia tu usilipe event ya kuswim, inaweza kuwa scam. Sasa ona sasa hukunisikiza.
Ni poster ni convince babe, ni poster. Hiyo poster ilikuwa iko sawa. So mimi nikajua tu hii ni event moja legit.
Wewe lazima utaturudisha pesa zetu upende usipende. Unawezaje eka event ya swimo ndani ya nyumba na kwa posta ulikuwa umeka picha swimming pool kubwa aje?
Imagine.
How?
How?
Aya, tena niwaambie, talking about the poster. Si kila kitu yenye inakuanga imeandikwa kwa poster inakuanga kwa event. Poster inakuanga kuvutia audience kama venye amevutiwa. So kujani msimu, mshafika location. Kujani msimu. Kujani msimu, najua mnataka kusema.
Acha ujinga wewe, acha ujinga wewe, acha ujinga. Acha ufala.
Wewe. Haya.
Acha ujinga.
Yaani mnaogopa maji na mnakuja swimo.
Acha ujinga wewe. Acha ujinga, cheki mzee.
Shida yako ni nini? Shida yako ni nini wewe? Hakuna kitu tunaweza swim ndani ya nyumba. Hebu tupatie pesa zetu akini nini?
Sinakuja swimo.
Japo je ujinga wewe. Wewe! Unaniharibia nywele hata una adabu.
Yaani mnakuja swimo alafu unakuja nikujia ngumi.
Hii unaona kama nguo inakaa nguo ya swimo?
Unakuja ngumi na niko kwa maji. Sitoa nguo.
Jaribu kumwagia mrembo wangu maji tena, sawa?
Hai. Yaani yeye anakuja swimo hataki kuswim.
Babe, hii ni ujinga. Twende.
Ah, babe, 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 just relax.
Let's go.
Kwenda lazima tuende, lakini huyu jamaa ufala lazima turudishie do zetu. Oya.
Eh?
Hebu nipe pesa zetu.
Sirudishi.
Rudisha pesa.
Rudisha do zetu haraka.
Rudisha pesa. Rudisha pesa. Rudisha.
Ai, sirudishi pesa.
Tupe pesa zetu. Hizo pesa utarudisha oya.
Utarudisha.
Sirudishi. Ganyi mnakaaje nyinyi? Yaani nawapatia an opportunity of a lifestyle, mkuje mswim Diani Beach.
Hapana,
Hamtaki kuswim Diani.
Hatutaki, tunataka pesa zetu bwana.
Sirudishi pesa.
Achiki huyo mzee.
utarudisha.
Hizo
Sirudishi pesa.
Pesa rudisha.
do utarudisha upende
Kwani ni nani
Haya.
usipende.
kwenda rudisha.
Eh, utarudisha.
Haya.
Eh.
Hizo do utarudisha.
Yaani mnanipigia kelele kwa swimo yangu.
Eh.
Eh.
Swimming pool yangu.
Eh.
Wewe utadu nini, utafanya nini?
Utafanya?
Ndawaitia crocodile.
Ita hadi
Ita.
Ndawaitia crocodile.
shark, ita.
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 Kroko kroko.
Ita.
Ikuje.
Kroko kroko.
Ita.
Zikuje zote.
Mtaumwa.
Tuite.
Kroko kroko.
Ita.
Simkuja tu tuswim.
Ah, wewe
Awe kwenda.
Kama mtaki kuendeni kabisa.
Pesa yetu.
hatudai hiyo chance.
Tupe pesa yetu. Pesa.
Tupe do.
Lazima utarudisha. Kwani ni nani?
Pesa zetu.
Kwani ni nani?
Who are you?
We want
Sirudishi pesa.
Rudisha.
Wewe sirudishi pesa.
Rudisha.
Kama mtaki kuswim muende, mtoke.
Ngoja, ngoja.
Hatuendi.
Endeni.
Hatuendi.
Hebu ngoja, oya, oya.
Ah, sawa basi. Kama wewe ni mkali kuja nitoe deep end. Nimeenda deep end.
Mkuje mwende hapo.
Hebu ngoja kidogo.
Nitafungulia crocodile.
Fungulia.
Oya, wewe mzee.
Ni aidha mkuje mswim ama muende.
Hatuendi. Kwani ni nani hatuendi?
Amuendi.
Hatuendi.
Hatuendi.
Nasema muende.
Hatuendi.
Hatuendi.
Nitawaasha.
Osha.
Hatuendi. Jaribu uone.
Ah.
Jaribu uone. Jaribu uone wewe.
Msimu muende. Muende. Kama mswim, toke, toka nje.
Cheki wewe. Oya mzee.
Toka.
Kwenda naenda lakini.
Simuende. Simuende. Madam toka. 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 Mnakuja swimo hamtaki kuswim. Can you go? Leave. Leave my homestead. Mnakuja swimo alafu mnaogopa maji. Kwenda kabisa. Hai. Hai. Yaani wanakuja swimo hataki kuogelea. Ah, wameshaenda. Ah. Hey. Sasa nitatengeneza posta ingine ni invite watu wengine. My plan has been successful. Acha niendelee kupiga mbizi hapo.
Ingia huko ndani.
Wewe mzee, mimi naona ni kama unataka Laana.
Hata nijiletee laana lakini lazima utanilipa. Utanilipa pesa zangu wewe. Ingia huko ndani.
Hii ni laana.
Utanilipa wewe, ingia huko ndani wewe.
Kai.
Wewe mzee, mbona unasukuma hivyo mchungaji?
Wewe nini?
Yaani unasukuma hivyo pastor. Aki afande please nisaidieni aki juu. Huyu mzee ananiharasi na kuna kitu nimemfanyia. Nisaidieni please.
Ah, ukiwa hapo uko sawa, uko sawa.
Niko safe hapa.
Ukiwa hapo uko sawa.
Niko safe. Juu mzee ananiharasi na kuna kitu nimemfanyia aki.
Ati hakuna kitu umenifanyia?
Sijakufanyia kitu yoyote.
Hujanifanyia kitu yoyote?
Hakuna kitu nimekufanyia. Kenye imetendeka kwa buchari yako ni Mungu anakupunish kwa makosa kosa kuniheshimu mimi kama mchungaji wake. Ni kiboko unapigwa na Mungu. Unapanishiwa.
Yaani nyinyi wawili mtatoka huko pali mmetoka, mkuja hapa police station kutupigia kelele.
Undi amenileta kwa hii police station na mimi sina makosa. Yeye ndiye amenileta hapa.
Ati huna makosa?
Wewe ongea ukweli bwana, sema ukweli bwana.
Sina makosa. Unasikia vile ananishautia?
Sema ukweli.
Anataka kunipiga.
Sema tu ukweli.
Wewe! Hebu nyamazeni.
Sema ukweli.
Nyamaza.
Naongea ukweli.
We nyamaza mzee. Unajua sisi hatuelewi. Hebu tuambie ni nini inaendelea.
Afande, wacheni nielezee kenye imetendeka ndio yenyewe muone yenyewe kusema ukweli sina makosa.
Eleza.
So, kumeenda hivi.
Ah, customer. Mchungaji.
Ah, habari ya ng'ombe.
Ati ng'ombe.
We ni ng'ombe, unajua mtu anaitango jina kitu yenye anauza. Sasa unasikianga mama uji, sawa juu unauza ng'ombe, we ni ng'ombe. Habari ya ng'ombe.
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama labda wewe.
Hata mimi niko salama, Mungu amenilinda na shukuru.
Ah.
Sasa ndugu yangu nilikuwa nataka nyama ya kuku.
Nyama ya kuku. Nyama ya kuku niko nayo kwa wingi. Wewe sema tu unataka kiasi gani, mimi nikuserve. Unataka kiasi gani?
Nilikuwa nataka unikopeshe nyama ya kuku kilo 2. Ndakulipa Yesu akirudi.
Ati nikukopeshe nyama ya kuku wewe unilipe Yesu akirudi?
Ndakulipa Yesu akirudi ndugu yangu. Juu najua Yesu anarudi hivi karibuni. Na akirudi siwezi taka nipate na deni yako. Kwa hivyo itanipatia pressure, nitafute pesa nikulipe. Kwa hivyo kabla Yesu arudi nitakuwa nimeshakulipa ndugu yangu.
Okay, mchungaji, si kwa ubaya, lakini mimi sikopeshangi watu deni.
Ndugu yangu, mimi si watu. Mimi ni mchungaji, mimi ni pastor. I have the anointing of God. I represent the kingdom of God. Kwa hivyo nikikwambia ufanye kitu, unafaa kufanya ndugu yangu.
Sawa pasta, hata kama wewe ni pasta, mimi sikopeshangi deni. Hii ni biashara. Sawa?
Ndugu yangu, ni kama hatuelewani.
Na hiyo ni sheria ya biashara, sawa?
Ndugu yangu, nikopeshe nyama ya kuku ama nianze kuomba hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida, zianze kutembea hapa hivi.
Wewe sasa umeanza ujinga, tafadhali hebu toka kwa kazi yangu. Toka kwa kazi yangu, umekuja na umeanza ujinga, toka kwa kazi yangu.
Ati ujinga? Unaita miracle ujinga? Ndugu yangu nakwambia mimi naweza omba hapa hii nyama ya kuku igeuke ikue kuku ya kawaida na itembee. Mimi niko na upako kama Ezekiel. Ezekiel spoke to the dry bones. Kwa hivyo mimi I'm going to speak to the chicken's meat. Hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida na ianze kutembea.
Pastor, tafadhali, kwa heshima yote tusikosane. Toka hapa na hizo vitisho zako za uongo.
Vitisho.
Toka na hizo vitisho zako za uongo tafadhali.
Si vitisho, I'm a very powerful pastor in Nairobi.
Tumewazoea.
Ndugu yangu naweza anza hapa kuomba hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida itoroke kwa hii buchari yako.
Omba.
Nianze kuomba.
Anza, omba, zigeuke, omba.
Baba, tazama mchungaji wako amekataa kukopeshwa kakuku. Baba, neno lako linasema ya kwamba kila kitu ambacho iko katika dunia ni chako. Kumaanisha hata hizi nyama za kuku ni zako Mungu Baba. Heavenly Father, with the anointing that you have given unto me, I want to declare life to this chicken. I declare life to this chicken. Na declare hii nyama ya kuku igeuke ikue kuku ya kawaida, itoroke kwa hii buchari, ndio mwenyewe asiuze, manake amekataa kunikopesha. Kuku zianze kutembea, kuku zianze kupiga raundi, kuku manyoya ianze kumea, manyoya ianze kumea. Haleluya! Kuku zianze raundi. Amen. Ndio hivyo, haleluya. Haleluya. Ndio Baba, unatenda, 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 unatenda Baba, unatenda, unatenda Baba, unatenda.
Wewe, kai. Wewe, usikie huko. Shika hiyo kuku. Shika hiyo kuku.
Ziende, ziende kwangu, ziende kwangu. Haleluya. Kwani ni jambo lipilo wewe usiloliweza? Asante Baba. Anakataje kunikopesha nyama ya kuku? Akwenda huko. Nimeomba nyama ya kuku ikapata manyoya ikatoka unyoya.
Acha nikazikulia kwangu.
Wewe unaenda wapi? Tafadhali. Lipia tu hizo nyama zenye umeomba zikageuka kuku zikatoroka. Tafadhali, lipia tu hizo.
Silipi.
Pastor tafadhali.
Haujashika hata moja.
Wewe unaona kama nimeshika kitu zimeenda zote. Wewe unacheka nini?
Basi.
Unafurahia? Unacheka nini?
Haya, unashika anointing.
Ha? Ah, Pastor tafadhali.
Unashika upako.
Tusifikie hapo tafadhali. Nipe tu pesa zangu. Mimi sina shida na wewe.
Hakuna pesa nakupatia.
Pastor nilipe.
Hizo kuku kwanza zimeenda kwangu, ndazipata huko kazi zimejichinja nizikule na ugali.
Sawa basi mimi nilipe pesa.
Sikulipi.
Nipe pesa yangu wewe.
Haya, ukiendelea kuniambia nikupatie pesa zako nitaomba tena. Na nikiomba sahi hii nyama ya ng'ombe itageuka ikuwe ng'ombe ya kawaida itoroke kwa buchari yako.
Na utailipia.
Sitalipa.
Utalipia hiyo kitu.
Silipi.
Wewe nipe pesa.
Dinaria, I'm not paying.
Nipe pesa wewe. Nilipe wewe.
Ndakupiga na Biblia wewe.
Nilipe wewe.
Sasa venye nilimwambia sitalipa hizo nyama, imagine alinishika akaleta hapa police station. Na sina makosa. Ama fanda hapo muona makosa yote kusema ukweli.
Hauna makosa.
Hapa hakuna makosa.
Hauna makosa kiaje na ile nyama yenye alikuwa auze, wewe uliombea ikageuka kuku na hizo kuku zikapotea.
Hapa hakuna makosa. Angekubali kunikopesha hizo kuku, hii mambo yote ingetendeka.
Ukopeshwe kaa nani?
Nikopeshwe kama pastor, kama mchungaji, mimi ni prophetess, mimi ni nabii, kwa hivyo nafaa kukopeshwa.
Imeandikwa wapi mchungaji akopeshwe?
Ehe.
Lipa deni wenyewe.
Silipi hiyo deni. Silipi hiyo deni. Hizo kuku zenye alikuwa anauza ni viumbe za Mungu.
Hulipi.
Silipi. Yesu alitulipia deni zetu zote, kumaanisha mtu anaweza kopa sahi kwa sababu Yesu alishalipa deni early in advance.
So hulipi.
Mimi ndio nilikuwa nimechelewa kukopa.
Hulipi.
Silipi. Nilikuwa nimechelewa kukopa. Yesu alitulipia deni zetu zote.
Joginda, mwingize hapa ndani.
Hebu ingiza yeye hapo ndani.
Nani aingizwe?
Wewe.
Wewe acha kujisahau, ni wewe unashikwa, si mimi.
Tajua mali yenyewe.
Lazima ushikwe kwa makosa ya kuleta pasta huku.
Ati mimi?
Mimi siwezi shikwa, I'm untouchable.
Hiyo si makosa.
Untouchable. Pastor tuende ingie huko ndani.
Haya.
Ni nini?
Mshike.
Afande ni mimi unashika hivyo?
Kwa nani nimeshika hapa? Si ni wewe?
Mshike afande.
Unashika mchungaji?
Eh, ni wewe ndo unashika.
Ano, niachilie.
Kuja hapa. Sikuachili.
Niachilie maana nikupige na basi.
Kuja hapa, kuja upigie huko.
Thessalonians.
Kuja upigie huko.
Ingia hapa ndani.
Thessalonians ni wewe. Ingia huko.
Mshike. Shikwa.
Ingia hapa ndani.
Haya. Yaani ni pasta anasukumanishwa hivyo.
Eh.
Pasta. Guy. Aki baba wasamehe kwa sababu wanataka kuniachilia. Asanti baba. Wametubu makosa yao. Asante kwa kuniachilia.
Rudi huko.
Wewe rudi hapa.
Guy.
Nenda.
Simwache niende ama mta regret juu kenye kita happen kwa hii police station.
Nani ya regret?
Mta regret juu kenye kita happen kwa hii police station.
Hakuna kitu tuta regret, sawa? Hebu toa mshipi na kiatu moja.
Siwezi toa kiatu.
Oh, utoe kiatu.
Sitoi kiatu.
Kama Musa mwenyewe alitoa kiatu, wewe ni nani usitoe?
Musa alitoa juu aliona burning bush. Mimi hakuna bush naona hapa.
Oh, sasa wewe umeona cell.
Sel gani?
E.
Hii si sel, hii ni cell tape.
Failure.
Sel ya mbao.
Failure.
Skeleton unatusi cell tape.
Hii ni cell tape.
Eh?
Failure.
Hii ni cell tape. Sasa natoa.
Toa.
Natoa. Acha nikani kiatu mnataka nitoe. Acha nitoe.
Eh, na utoe na mshipi.
Najua mnataka kuona venye mnakaa. Mnakaa hivyo.
Sikia tunaongea vibaya.
Nishatoa. Mnataka niingie wapi?
Cell.
Sasa basi. Ama simuache tu niende. Juu nikiingia ndani ya hii cell mta regret juu kenye ita happen aki.
Wewe.
Mta regret juu kenye itatendeka.
Ingia hapo ndani.
Acheni niende. Sasa naingia.
Ingia huko ndani.
Father, forgive them for they don't know what they're doing.
Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani?
And as you forgive them, Father, don't forget to whip them, ja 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 ja, whip them, ja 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 ja, whip them, ja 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 ja.
Whip them. Kuja whip them na huku hivi.
Eh?
Kuja whip na huku.
Wow.
Unaona huyu jamaa huyu.
Forgive them, Father. Forgive them for they don't know what they're doing.
Nataka kwenda
Pepo nyamaza.
Oh yes.
Mashike.
My Lord, I wonder.
Oh yes.
Pepo nyamaza.
Kujeni tuende.
Ori baba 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 baba.
Kujeni tuende.
Pepo nyamaza.
Kujeni tuende.
Mara ya kwanza pepo na kuamrisha unyamaze. Pepo mara ya pili nyamaza.
Sinyamazi. Sinyamazi. Kuja tuende wewe na kutaka. Nyamazi.
Mimi huwezi nitaka kwa maana mimi ni mtakatifu. Pepo nyamaza. Pepo nyamaza. Pepo ndani yake sasa.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Pepo toka ndani yake sasa.
Toka.
Toka ndani yake sasa.
Toka.
Toka ndani yake sasa.
Toka!
Unataka nini utoke?
Toka!
Mimi nataka wewe tuende Mombasa.
Pepo nyamaza.
Nyamazi.
Pepo toka ndani yake sasa. Pepo toka ndani yake sasa.
Toki.
Unataka nini utoke?
Nataka maji baridi.
Unataka maji baridi?
Nataka maji baridi.
Maji baridi.
Ai, pepo inaitisha maji aje? Ai, si kawaida. Kwani pepo iko na kiu aje? I guess hii pepo imetoka Ukambani. Huko ndio kuna kuanga na shida ya maji. Hii ni pepo ya Ukambani. Acha nione kama italetewa hiyo maji inaitisha. Hai.
Usikii nataka maji baridi.
Asha, mletee maji baridi.
Sawa pastor.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Imba, hakuna
Mungu mwingine
aliye kama wewe. Sasa ni wakati wa kutumwa kuzimu sasa. Unatuma kuzimu sasa. Unatuma kuzimu sasa. 1 2 3, toka. Hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Amka sasa. Hakuna Mungu mwingine. Imba wewe. Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nyamaza dada. Sasa unasikia aje? Sasa uko sawa? Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Kwa Yesu hakuna jambo lisilowezekana.
Amen. Bwana ametenda. Nenda ukae chini, nenda ukae chini. Mumeona kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana.
Hakuna lisilowezekana.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Yaani hiyo pepo yenye ilikuwa ndani ya huyu msichana imeitisha maji na ikakunywa na ikaenda. Hii hiyo pepo ni ya maajabu. Na nimeona pastor anaongea na pepo ikiwa ndani ya mtu na pepo inajibu. He! Wacha pia mimi nijifanye nimeingiwa na pepo. Alafu niitishe kitu ya kukula nione kama nitaletewa. Juu hiyo pepo ilikuwa ndani ya huyu msichana imeitisha maji na ikaletewa. Wacha nijifanye nimeingiwa na pepo, nikiitisha kitu ya kukula ikiletwa nikule, alafu nijifanye sasa demon imetoka nirudi normal.
Aliye
Wewe niacheni. Wewe hapana, sitaki kwenda. Siendi. We.
Kuna mwingine nimesikia kona mapepo pale.
Kwenda huko siendi Tanzania. Hapana, mimi siendi. Wewe msi
Mlete hapa.
Wewe
Mlete hapa.
Wewe bana.
Twende.
Niache. Wewe.
Mungu mwingine.
Hapana.
Aliye kama wewe.
Niache.
Hakuna Mungu. Pepo, pepo, pepo. Sasa yuko kwa komanda. Sasa yuko kwa komanda. Na kuamrisha utoke ndani yake pepo. Pepo toka ndani yake. Pepo toka ndani yake.
Wewe.
Toka ndani yake pepo.
A B C D E F G H.
Toa zote. Toa zote. Pepo toka ndani yake.
Sitoki.
Pepo na kuamrisha katika jina la Yesu.
Amen.
Toka ndani yake.
Sitoki.
Utoki.
Kama mnataka nitoke ndani yake niletewe.
Uletewe nini?
Niletewe.
Uletewe nini pepo?
Niletewe ugali ikiwa na supu ya matumbo.
God have mercy upon us.
Ugali na supu ya matumbo.
Niletewe ugali na supu ya matumbo.
Hakuna Mungu.
Na ukipata pia avocado niletee tatu tafadhali. Hoi. Hoi. Hoi.
Enda mletee.
Hoi.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama.
Hai.
Hapa ni fire. Hapa ni fire. Chomeka. Hapa ni fire.
Hoi.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hey.
Pepo, pepo ni ugali. Ni ugali.
Ugali imekuja.
Ni ugali na supu.
Haya ya ya, asante.
Kula ugali sasa.
Hey, bra.
Hakuna Mungu mwingine
Nilitisha avocado tatu.
Hii ndio imepatikana peke yake. Sasa hii avocado ziko na bei.
Hakuna Mungu mwingine
Hai.
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
aliye kama wewe. Imba hakuna na Mungu mwingine
Hey.
hakuna Mungu mwingine
Hakuna Mungu mwingine
Haya ya ya ya.
aliye kama wewe,
Hey.
Imba hakuna
hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna
Hey. Hallelujah.
Hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine
Oh, imba hakuna Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Aliye kama shikarabo shaka shaka. Aliye kama wewe.
Imba, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
Imba, hakuna Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu,
Imba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu mwingine aliye kama shikarabo shaka meshaya.
Imba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Imba, hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona pepo umemaliza kukula ugali.
Aya.
Asha, toa hizi vitu hapa. Wacha pepo ilisema ya kwamba ikishakula ugali itatoka. Sasa pepo unaweza toka sasa. Jitoa sasa. Toka pepo. Toka, toka, toka.
Toka.
Toka, toka, toka.
Toka pepo.
Sitoki.
Utoki.
Sitoki.
Mbona utoki pepo, toka?
Kama mnataka nitoke, niletee soda sasa.
Utaleta waje soda? Umeshaleta ugali ya matumbo pepo. Unataka soda?
Leta soda ndio nitoke ndani ya kijana.
Unataka soda gani?
Niletee Fanta.
Fanta!
Fanta.
Fanta! Fanta! Asha, niletee Fanta. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Mwingine. Hakuna Mungu mwingine aliye kama
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna. Sasa kunywa Fanta.
kunywa.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna.
Hakuna Mungu mwingine
Imba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Oh, imba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine Hakuna Mungu mwingine
Hakuna, imba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
Oh, imba, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Naona pepo imemaliza kukunywa soda. Asha. Sasa ni wakati wa pepo kwenda kuzimu.
Itaenda kuzimu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haya pepo sasa anza kazi ya kwenda kuzimu. Anza kazi ya kwenda kuzimu.
Nenda.
Safiri salama.
Pastor. Hey.
Niambie.
Pastor. Ukitaka pepo itoke sasa kabisa. Niletee chips.
Uletewe chips.
Niletee kukunusu.
Uletewe kukunusu.
Niletee pia pizza. Na pilau ya nyama tafadhali.
Uletewe pizza. Na pilau ya nyama.
Alafu ya mwisho unipatie fare nirudi kuzimu.
Nikupatie fare urudi kuzimu.
Hey.
Usafiri.
Hey, ay, ay, ay.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kila mtu ameona ya kwamba chenye pepo imeitisha tumeipatia. Imepewa ugali, ikapewa soda, na hii pepo haijatoka. Kumaanisha hii pepo ni kichwa ngumu. Kwa hivyo mandugu zangu, nataka mnisaidie kutoa hii pepo. Kwa maana hatuwezi fanya kanisa ikuwe hoteli kama hii pepo. Imefanya kanisa ikakuwa hoteli kwa nini?
Amen.
Kanisa haiwezi kuwa hoteli.
Haiwezi.
Na pepo zingine kama hizi huwezi pigana nazo ukitumia neno la Mungu. Lazima utumie vita.
Vita.
Lazima ugonge.
Ngome.
Lazima ugonge.
Gonga.
Kama ndugu zangu, nataka wanaume wote mkuje huku na mishipi. Mkuje na nini? Na mishipi. Wamama wote mfunge hizi milango ndio pepo isitoroke. Isitoroke. Nataka tuigonge.
Pastor, Pastor,
nataka tuigonge. unasema nini? Sema.
Ni kama nimerudi saa, pepo ni kama imeenda.
Pepo ijarudi, pepo inaongea.
Hapana.
Tafadhali wanaume kujeni.
Pastor, ni
Pepo inaongea.
Wacha, wacha. Wewe ai. Wacha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Naona pepo
Njoroge.
Mwathani nĩ mwega. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Kama ni Njoroge, rukia Bwana Yesu.
Rukia Bwana Yesu tutoe hizo pepo.
Pepo imeenda alafu mnanipiga na Njoroge.
Hii ni pepo, hii ni pepo.
Ah, gai, yokeni.
Hii ni pepo, hii ni pepo. Njoroge, tukuletee nini?
Uko sawa?
Njoroge, tukuletee nini? Tukuletee nini tena? Eh?
Sirudi kanisa.
Udai kanisa. Na hapa si hoteli.
Pastor, pepo imeenda.
Pepo imeenda. Piga Bwana Yesu.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Hello sweetheart.
Hello.
Hello.
Niambie hello, nakusikia.
Nilikuwa nakuuliza ushafika tao?
Eh, mimi nishafika tao kitambo sana.
Aki please urudi, kuna emergency imetokea huko nyumbani.
Ati nirudi. Emergency gani hiyo?
Siwezi kuambia over the phone, tafadhali kuja please. Kuna emergency imetokea and I need your help tafadhali.
Kai, lakini mimi sasa nishafungua job hadi nimepata client na amenioda vitu nafaa kumpelekea.
Hata kama umepata client, acha na huo client kuja because manzi. Kuja tu unisaidie, I need your help manzi. I need your help.
Imagine ameoda vitu za 100K na ameniambia nimpelekee hizo vitu in the next 20 minutes. Sasa sijui utadu nini?
Fanya aje si acha na huo client sasa wewe kuja unisaidie. Venye tulioana tulisema we will be together in rich and for poor, in good and in bad situation. Kama situation yenye niko it's a bad situation. Na si kupenda kwangu ni emergency. Kwa hivyo achana na huo client, funga biashara, wewe kuja.
Babe, kazi wewe siwezi funga. We do hivi, tafuta msimu yako around na wewe, umwambie kusaidia alafu mimi nitakuja jioni.
Hakuna mtu anaweza nisaidia hapa hivi. Wewe ndio unaweza nisaidia peke yake because what you are coming to do, wewe ndio professional kwa hiyo kitu. Wewe ndio professional. There's no one who can do it better than you. So please kuja, I need you.
Sasa nikuje, what about your 100K? Ama utanipea?
Achana 100K utapata ingine God atakubless. Wewe kuja sasa sawa? If you love me tafadhali kuja.
Sawa basi. Ni sawa basi nakuja.
Sasa I'm waiting for you. Aki akikuja atakuwa amenisaidia sana because I cannot do this alone. Hey, I need her. Hey, Aki, thanks for coming. Hey, Aki umenisaidia sana kusema ukweli.
Welcome.
I hope sija waste time yako.
Hujawezi, lakini babe unajua nimefunga kazi juu yako.
Asante kwa kufunga kazi because kenye nimekuitia it's much important kushinda hiyo kazi yako.
Ni sawa basi ndio mimi niambie ni emergency gani?
So emergency yenye imetokea sweetheart ni ati leo asubuhi nimekuja hapa kwa parking, kuingia ndani ya gari, kujaribu kugurumisha igurumi. Kumbe ni betri ya gari imeisha moto, haina moto hii betri ya gari.
Sasa mimi nataka nikusaidiaje?
Eh?
Nikuchajie betri ama?
Sasa unichajie, si unajua place ya kuchaji betri ni mbali.
Hey.
Sasa nimeshindwa ndaichaji kiaje? Nikakumbuka tukiwa kwa nyumba betri ya remote ikiisha moto, unachukua ngeo betri ya remote, unaiumauma kidogo inapata moto. Sasa niko ndani nitolee betri ya gari, umuume kidogo ipate moto kiasi, niweke hapa ndani gurumisha gari niende tao.
Unajua unaniona kama matako yako.
Juu unaumanga pia betri ya remote.
Mimi ndo maje betri ya gari shuali pia wewe babe.
Si unaumanga remote inapata moto, nataka ume ichaji.
Si ufikiriange sasa iko nini ya remote?
Iume ichaji kidogo, betri ni betri. Kama unaweza uma remote ipate moto, pia gari unaweza uma.
Yaani unataka kuniambia ndo kitu umenitia hata ukiniambia ni emergency.
Hiyo ndio emergency imetokea.
Hii ndo emergency babe surely.
Hiyo ndio emergency.
Unajua ni pesa ngapi nime lose? Unajua ni pesa ngapi nimefanya nime hadi nikafunga kazi yangu? 100K babe.
Sasa sikuuma betri ni talanta yako.
Ah, talanta ujinga. Hii ni ujinga.
Work on your talent please.
Hii ni ujinga wako ni my talent.
Kuja.
Niache. Niache, hii ni ujinga, hii ni ujinga.
Kuja, kukam. Work on your talent ya kukula betri. Wa mabetri. Wa mabetri. Sasa anaenda wapi kusema ukweli? Mbona nataka kuuma betri ya gari na naumanga remote napata moto. Sweetheart, wa mabetri.
Yo kijana, kuja hapa.
Ai, oi! Ah, ni nini mbaya tena nini tena?
Ukini unaitika.
Ni nini tena?
Kuja hapa.
Tulia hapa buda, unakaa ukienda
Unakimbia nini? Ni nini unakimbia?
Ah, hakuna mimi sitakimbia,
Unakimbia? Unafanya nini hapo?
sitakimbia.
Tulia. Ati unaishi mtaa kwanza?
Si ndio mimi wa mtaa.
Wewe ni mtaa, acha ufala cheki.
Dimore, ushaona sura huko hivi?
Ha? Sura ni mgeni huko, acha kubeba ujinga sawa?
Watu beba ufala, si ndio? Beba ufala.
Ai, mi najua sura yangu ionekanangi ovyo ovyo, ionekana kwa gazeti peke yake. Na ndio maana
Ati gazeti.
Huyo msee banga banga ufala
mjaiona.
Kwani wewe ni celeb fulani nini?
buda.
Wacha ujinga.
Sasa mnaniuliza sasa, moja niende home.
Unabonda? Ha? Wewe ni special, si ndio?
Msinishike hivi, mnasikia?
Wewe ati nini?
Ah, buda.
Unabonda?
Ah,
Unabonda.
Cheki msee.
niachilieni.
Tulia, tulia.
Cheki, ini mtaa yetu umesikia?
Ati mgeni?
Eh.
Na hebu nikuulize kwanza, kwani wewe ni maziwa?
Mbaje?
Mbona tena?
Naje unapita kimalamala hivyo hapa hivi?
Unapita kiungugo
Ha?
Ni venye nikiwa mdogo unajua kuna meno zilikuwa zinamea zinaitwa milk teeth.
hapa hivi.
Sasa I think ndo zinafanya nitembe kimalamala hivi.
Ati milk tea.
Eh.
Buda msala bongo ufala.
Uko naongea sasa kupata kaa chini sasa.
Buda. Tulia hapo.
Sasa ni nini sasa tena?
Ongelea ukiwa chini Buda, hebu toa form.
Nini sasa? Form gani sasa?
Toa form.
Ati form.
Buda. Hebu toa form.
Sasa naongea mimi sina form.
Buda mbona kama msafa?
Kai wai.
Buda.
Tulia, tulia sawa, tulia.
Sawa,
Toa form.
Toa form, umesikia?
sawa eh.
Toa form.
Ndio.
Ah, kwani jana mliniona nikifua?
Cheki buda, buda.
Jana mliniona nikifua?
Kwa nini?
Atukifua.
Eh.
Kwa nini?
Sijui mnanitisha form na jana nikifua kuna form ilikuwa najiform hapo kwa karai hapo nikamwaga. Si mngeniambia niwabebe kama mlikuwa mnataka form.
Dimore msala ufala Buda.
Ujinga sawa, acha ujinga cheki.
Buda hebu toa form.
Toa form.
Toa form.
So, sina form.
Toa form.
Sasa sina form mimi.
Ati una form. Buda, ili kuyote na una form.
Buda, nakuingia ingia na hii nini sawa?
Ah, usiniingie cheki bro, usiniingie.
Nakuingia ingia, sawa, toa form.
Buda umepiga luku na hata una form.
Amka utoe form, amka, amka.
Aje msee. Lazima amka.
Toa form, toa form, teke teke.
Saka saka sasa acha basi
Teke teke.
Changamka msee.
niwapatie form basi kama nataka form.
Na ni haraka.
God
Teke teke.
Sawa.
Leo natembea
have mercy upon us.
Teke teke.
hapa hivi umesikia?
Ndio hii form.
Buda, nini?
Eh?
Buda ini.
Si mmenitisha form, unajua nimetoka kwa kampani fulani kuulizia kazi, nikapatia form nijaze. Sasa hiyo form nimechukua nini nikajazie home alafu nirudishe. Lakini nafika hapa mnanitisha form, so simchukue tu form mjaze alafu mrudishe kwa hiyo kampani.
Buda una ufala umesikia?
Wacha ufala buda sawa?
Nini sasa?
Tuongelee sasa si ndio?
Hatuongelee hii form, wacha ujinga sawa?
Sasa form, unashika form wewe.
Atuongelee wewe nitakuvuruga umesikia?
Hatuongelee hiyo form sawa? Wacha ujinga sawa?
Sasa si form mnataka form gani?
Hatuongelee hiyo form buda. Buda toa za macho, wacha ujinga, toa za macho,
Buda, za macho msee kwani ushikanishi?
Oh, za macho.
wacha ufala sawa? Si ndio?
Za macho si ndio?
Akanza macho mnataka si mngesema pia nyinyi.
Si ungeshikanisha kitambo hadi wewe.
Sasa ungeshikanisha tu, wacha ufala buda.
Sasa
Una ufala buda.
Teke teke.
kanza macho nitawapatia. Unajua nyinyi ni mabro.
Kumbe ile ishaivana huyu ni faulu mshikanisha leo huyu.
Naivana. Teke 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 buda.
Buda form imejika kingine.
Kama nataka za macho ndio hizi.
Harakisha buda.
Tutakosana na wewe kumbafu.
Ndio hizi za macho.
Dimore, hizi nini?
Tutakosana na wewe.
Za macho.
Ati za macho.
Umeanza ufala si ndio?
Si mmenitisha za macho. Unajua mimi nauzanga pia macho ina. Sasa mmenitisha za macho ni kumaanisha mko na shida ya macho.
God have mercy upon us.
Sasa shikeni, shikeni hii ni ya 150 na hii ni ya 250, ni promotini tu.
Tungekuwa na shida macho buda.
Tungekuona.
Buda wacha ufala sawa,
Si mmenitisha za
Bongo ufala si ndio buda?
wacha ujinga.
mnazitupa yale
Wacha ujinga.
Ufala si ndio?
nitaikani.
Cheki bwana. Buda cheki toa fomu wacha ufala.
Takuvuruga.
Sawa.
Form nimeshatoa.
Hatutaki hizo fomu, wacha ujinga buda.
Nini mnataka basi? Na msinishike hivyo hivyo, mimi naweza
Takuvuruga buda.
Ai,
kasirika.
Aya, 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 aya.
unabonda bado, unabonda.
Dimore cheki mse.
Ha?
Pole.
Unabonda. Cheki toa do sawa?
Eh?
Tunataka pesa nini?
Tunataka pesa, wacha ujinga.
Pesa.
Si ndio?
Pesa simuone mkatafuta kazi kwa wanaume wengine.
Wewe.
Unaongea ujinga.
Wow, pole.
Cheki buda, toa do, toa pesa
Toa
Mimi sina
sawa?
pesa, toa
pesa.
Unakosaje pesa buda, toa pesa.
pesa buda.
Sasa kama nyinyi hamuna mnanitisha, mimi nitapataje mimi mwenyewe?
Unakosaje pesa?
Sasa unaongea ujinga si ndio?
Dimore mzee bongo ufala nataka kushikanisha naye ukuta, umesikia?
Cheki cheki toke tu aje. Hebu kwanza muingie mfuko teke teke.
Toa wewe,
Usiniingie mfuko.
Nyamaza, nyamaza,
Utamwona simba hapa,
wewe, wewe.
sawa, nyamaza.
utamwona simba kwa mfuko.
Simba ni wewe, hebu kaa fiti.
Nyamaza.
Hiyo simba, hiyo mfuko iko
Wacha
Wacha
na nyoka.
mbwembwe sawa, tulia.
mbwembwe buda, tulia hivyo.
Hiyo mfuko iko na nyoka.
Wewe buda nyamaza sawa?
God have
Dimore,
Ha?
mercy upon us.
umse mfuko zimekauka bana, hana yeye ni manze.
Aweze kosa kitu.
Buda, mwanaume mzima kama unatembea na mbao kwa mfuko.
Mbao.
Mbao.
Kwa hiyo kutembea na mbao ni makosa.
Mbao.
Buda.
Sasa nifanya na kuanga fundi wa mbao ni utembea tu na mambao.
Ati unaongea unaongea
Sasa bongo ufala.
Ay, ay, ay.
unaongea
God have mercy upon us.
Ai, hii mambo ya kujifanya mromantic ati mimi ndio napika. Mambo sitaki. Na huo msichana ni mchezo ako na bado sasa hajaleta githeri kusema ukweli. Na kitunguu already imeshaiva. Alete hiyo githeri haraka.
Babe. Babe. I'm back.
Wewe sisi tunakuanga na mchezo sana.
Sasa mchezo gani?
Sasa saa ngapi unaleta githeri?
Sijakawia.
Achanga mchezo. Unaona already kitunguu imesha. Hebu ngoja sweetheart.
Nini ni mbaya?
Hii ni githeri ya 100.
Si ndio? Kwani ulinitumia pesa ngapi?
Waacha kunichezea githeri si ya 100. Hii ni githeri ya 100.
Hii ni githeri ya 100 babe.
Wapi?
Nini? Si uko chini pale kwa mama Kayaye.
Ah, hii lazima ni confirm kama ni ya 100. Hii nao lazima ni confirm.
Tuna confirm nini surely? Ona kitunguu yake hii githeri kwa sufuria kitunguu inaungua.
Acha kitunguu iungue. Alai githeri si ya 100, acha kwanza nizime.
Lazima ni confirm before sijaipika. Hii ni ya 100, tangu lini githeri ikakuwa ya 100 ati ya 100? Haya, hapa umenienjoy. Ai. Unadhani wewe ni mjanja? Acha nikuonyeshe wewe si mjanja. Acha nikuonyeshe wewe si mjanja wewe. Fanya mjanja. 1 2 3
God have mercy upon us.
Sasa babe, unafanya nini shuali?
4. Eh?
Unafanya?
Lazima ni confirm kama hii githeri niambie, usiniinterrupt tafadhali.
Nishakwambia ni ya 100.
Wacha kuniinterrupt nifanye kenye nafanya.
Ai, ni ndogo.
1 2 3 4.
God have mercy upon us.
Mahindi ziko 73. Marago nazo ziko 22. Mbona umenunua githeri ambao?
Umejuaje ni ambao?
Hii githeri ni ambao kwa sababu githeri ya 100 mahindi zinakuanga 250. Maragwe nazo zinakuanga 177. Ha? Lakini nimehesabu nikapata githeri ziko 77, maragwe nazo ziko 22. Mbona umenunua githeri ambao? Alafu githeri ya 100 ukinunua supu inajanga ndani ya mtungi, lakini nimeweka supu ikajaa kwa kikombe, hata haijajaa kwa kikombe iko nusu. Ha? Mbona umenunua githeri ambao sweetheart? Ama uko dhani sitajua unajifanyanga mjanja sana wewe. Mbona umenunua githeri ambao?
Pole.
Wacha kuniambia pole. Mbona unaninyanyasa kusema kweli na mimi si nyanya. I'm not a tomato. You should not nyanyasa me.
Babe, kusema ukweli ni venye sikuwa na pesa ya kubuy credo, alafu nilikuwa naona nikikuitisha obvious utaninyima, so mimi niko na ninunue githeri ya mbao 80 bob ninunue, niende ninunue credit.
Ukatumia pesa zangu. Si nilikwambia ujitegemee, acha kunitegemea. Nilikwambiaje?
Nijitegemee.
Ujitegemee, si ndio? Hata mpango wangu wa konda najitegemeaga, kuna biashara yake anitiagi pesa. Mbona usijitegemee? Nikikuoa nilikuambia unakuja kwa maisha yangu tusaidiane. Unaleta kidogo na mimi naleta kidogo. Sawa sawa? Kwa hivyo jitegemee, fungua biashara, stop being lazy.
God have mercy upon us.
Ai. Kumbe nilala kichwa wangu ikiwa saidi ya chini. Ndio maana nashindwa mbona sioni simu, kumbe ni miguu nimetoa. Ah. Hii mambo ya kulala kichwa ikiwa saidi ya chini nayo nitaacha. Halo. Hiyo application letter ilikuanga yangu. Ati? Wataka kuniambia imekuwa successful, naweza kuja interview? Sasa nakuja. Hakuna mambo ya kesho, acha nikuje tu leo. Sasa Mungu akubariki sana. Thank you. Haki Mungu asante. I've been waiting for this opportunity for so long. Mungu asante haki kwa kusikia maombi yangu. Acha niende hiyo interview. Acha nichukue certificate zangu niende hiyo interview. Najua lazima nitachukulia because nikiwa university nilipita sana mtihani. I really passed. Sikupitianga. I really passed. Ate baraka zako ni zako. Ai. Wacha nichukue hizo certificate nizipeleke interview. Sasa ziko wapi? For 2 years sijazishika hata. Hizo certificate ziko wapi? For 2 years sijazipata. Hapa kweli. Ana. Guy. Guy. Woi! Ai. Akipanya zimenimaliza, akipanya mbona mumenifanya hivi?
Yaani nilikuanga nimeweka certificate ya class 8 pamoja na certificate ya university. Panya zimekuja zikakula certificate ya university zikaniachia ya class 8. Woi, akipanya mmenimaliza. Panya hii ni mateso haki. Yaani panya mliona certificate ya university ndio tamu kushinda class 8. Afadhali mngekula certificate ya class 8 mniachia university. Yaani miaka zote 4 zimeenda hivi university walai. Akipanya hii ni mateso gani? Panya niliwafanyia nini? Panya za hii nyumba niliwafanyia nini kusema ukweli? Panya za hii nyumba nilifanya nini? Hai. Kai. Hii imetoka wapi? Ati RAK, Rats Association of Kenya. Yaani panya zimenitumia barua. Kai, panya zimenitumia barua. Ati from Rats Association of Kenya to Kadusko. Dear Kadusko, tunajua wewe ndio mwenye hii nyumba. Tunajua wewe ndio unalipanga rent ya hii nyumba. Lakini acha madharau ng'ombe hii. Guy. Tulikuona ukiweka rat and rat ukaiweka kwa nyumba alafu tulikuona ukiweka rat and rat kwa nyama ukaweka alafu ukatupa hiyo nyama chini ya kitanda. Hey, ulikuwa unataka tukule hiyo nyama tukufe, si ndio? Ulikuwa unajaribu kutua kwa makosa ya kujaribu kutuua, tumekula certificate yako ya university. Ndio iwe funzo kwako na watu wengine wenye tabia zako za kujaribu kuua panya. Pia si tuko na haki ya kuishi. Yours faithfully, Assistant Chairman of Rats Association of Kenya. Guy, panya si kuwa serious, I was just joking. Sema hii ni maisha gani? Nimeenda kuripoti kwa chief. Nimeenda kwa chief haki. Na ndio milango imefunguka, alafu certificate zimekulwa na panya. Ai, we maziwa. Mbona unatoka pale ulikuwa? Wacha kupanda juu, mbona unapanda juu maziwa? Nikichemsha maji ipandangi maziwa, acha kujifanya special. Hebu rudi huko ndani maziwa. Rudi huko ndani. Maziwa, ama umekaa kunigotea gota ba. Ai, maziwa ni unanichoma wewe maziwa, nika uko na ubaya mimi, si ndio maziwa? Toka tupambane basi. Kuja tupambane maziwa. Wacha kumwagika kuja, ni nini mbaya? Eh? Maziwa. Rudi huko ndani basi kama ukuji, rudi huko ndani. Maziwa na kwamba rudi huko ndani, sitaki ujinga, rudi huko ndani. Unajifanyaje special? Nikichemsha maji kichemka ipandangi, jua umekuwa nani? Rudi huko ndani maziwa. Rudi huko ndani utulie nikutoe. Rudia, tulie huko ndani ala nini unaenda wapi? Wacha kimbele mbele. Rudi huko ndani maziwa, hata ujinga. Hala. Ujinga ndio sitakangi. Kama umeiva utulie nikutoe ndani ya sufuria. Hello. Hello Joki, kuna gunia za waru zenye nimepatiana, make sure umetoka hapo nje ya barabara ndio baba asipite. Kwa sababu wajui kwa vizuri toka halo.
Hello, hello.
Hello.
We, mi siitwi Njoki.
Hauitwi Njoki?
Mi siitwi Njoki.
Unaitwa nani?
Naitwa Njambi, and I guess ni kama umepiga wrong number.
Ati wrong number? Ai. Na hii namba yenyewe ni wrong number. Lakini juu ni mrembo anaongea, kuna venye naweza kata simu. Huyu ni mimi na yeye. Ai! Hii ni baraka kutoka kwa Mungu.
Hello, kwani ukati simu?
Halo.
Si ukate simu.
Hapana, nakataje simu na hii si wrong number kusema ukweli. Wewe ndio nilikuwa napigia, si unaitwa Njambi?
Mimi naitwa Njambi.
Wewe ndio nilikuwa napigia. Aki tangu to meet last time bado sauti yako haijawahi badilika. You are still speaking the same way.
Mimi ulikuwa unanipigia, ulitoa wapi namba yangu?
Ai, wewe kwani umenisahau kusema ukweli? Unikumbuki na venye mimi sauti yako kusema ukweli ilinimaliza?
Na ulitoa wapi namba yangu?
Ai, namba yako umesahau pale nilitoa sweetheart.
Wapi? Yangu.
Si ulinipatia namba yako, ulinipatia namba yako kwa M-Pesa yangu. Ulikuja kwa M-Pesa yangu ukaniambia nikudepositie pesa. Sasa venye uliniambia nikudepositie pesa, si ulinipatia namba yako ndio nitume pesa kwa hiyo kwa M-Pesa yako. Sasa hiyo namba nikaiandika kwa kitabu juu kusema ukweli mi ulinifurahisha, nilikukufia, but sasa sikuwa na confidence ya kukuambia sasa. Leo ndio nimepata confidence ya kukupigia juu yenyewe mi kusema ukweli ulinimaliza, ulinikufia. Hata sasa hivi tunaongea hivi nimekufa, niko mbinguni. Lakini malaika ameniambia kuna opportunity naweza fufuka in case utakubali kukua wangu. Can you be mine?
Ah, hebu acha mchezo wewe. Hiyo ni wrong number. Mimi sikujui hiyo ni M-Pesa gani unaongelelea?
Ai, kwani umesahau pia M-Pesa yenyewe?
Mimi sikumbuki hiyo M-Pesa.
Eh?
Ni ile M-Pesa yenye inakuanga hapo karibu na kwenyu. Hiyo yenye inakuanga imepakwa rangi ya green. Alafu hapo kando imeandikwa jina M-Pesa. Then hapo kando pia imeandikwa unaweza fuliza hapa. Umeikumbuka?
Lakini M-Pesa iko hapa kwetu ni mama anauzanga, anaitwa Mama Kinuthia, si kijana.
Sasa before Mama Kinuthia akuje, hiyo M-Pesa ilikuanga. Ni kitambo kidogo, sina kwambia ile ndio nimepata confidence ya kukupigia simu. Because yenyewe nimekumiss kusema ukweli.
Oh, yule kijana fulani alikuanga hapo 2018.
Huyo kijana alikuanga mimi sasa. Umenikumbuka?
Oh, nimekukumbuka.
So can we meet?
Au kama ni wewe tunaweza meet.
Sawa sawa basi. Acha ndakwambia siku tutakutana. Sawa ng'ombe hii. Na wasichana wanakuanga, yaani ameingia tu box hivi. Halo.
Halo.
Kinuthia, nilikuwa nakwambia kindugu yangu nimelemewa, nilikuwa ile rorashio sitaweza kuenda. So tafadhali nilikuwa nataka unitumie pesa za rorashio, ndakurudishia.
Ah, ya tirasio. Unajua unaongea na nani?
Ai sasa Kinuthia, juu umesikia nataka kukopa pesa unajifanya unijui kusema ukweli ndugu yangu. Nitumie tu hizo pesa za hiyo rorashio tafadhali.
Wewe mimi si Kinuthia, mimi naitwa Dongo. Na wewe umepiga ni wrong number.
Ati wrong number?
Eh.
Wewe hata ujinga, kama ulikuwa ni wrong number kwa nini umechukua?
Wewe kwenda kwani ukipiga huko unajua unafaa kupiga Kinuthia?
Wacha upuzi wewe kwenda huko. Ina wewe unaona ni namba mpya alafu unachukua. Sungacha simu ile jikate.
Mimi ni mwanabiashara na yote ikiingia kwa simu yangu lazima nichukue nijue ni nani.
Wacha upuzi, acha mambo mingi, kata simu unamalizia credit.
Wewe unafaa ukate.
Kata simu.
Wewe unafaa ukate.
Hapana, siwezi piga na nikate. Lazima pia uchangie kufanya kitu moja. Kwa hivyo hebu kata simu.
Wewe unakata.
Sikati, sikati.
Kata. Wacha ikae hivyo.
Sasa acha ikae hivyo.
Tuone nani ataumia.
Credit ni yangu.
Ni sawa?
Ndugu yangu kata simu.
Wewe unafaa ukate, sina umepiga. Kata.
Hapana, sasa mimi nakupigia alafu pia nikate. Ndugu yangu kata.
Wacha ikae hivyo.
Ah, sawa. Wewe kata simu wewe.
Kata. Wewe unafaa ukate.
Kata simu. Kata simu ndugu yangu.
Si ulijipiga kifua ukasema uko na credit ya kutosha? Kata.
Sasa nipige alafu nikata. Changia kufanya kitu moja ndugu yangu, kata simu.
Ah. Wacha ikae hivyo.
Ah. Si amekata. Amekata. Oh, ni credit imeisha. Guy. Si ningejua tu ningekata. Sasa ndapigia Kinuthia na nini? Ai! Kwani kulinyesha usiku? Sweetheart.
Yes, babe.
Kuja uone, kuja uone.
Awe ni kojoe.
Haya ya. Kuja uone sweetheart.
Nikuje nione nini?
Harakisha. Ona maji.
Guy, wow, babe.
Kulinyesha swimming pool imekuja kwa mlango sweetheart.
Maji.
Maji, hebu sweetheart, nilikwambia nakupeleka Mombasa.
Eh? Si ndio?
Lakini Indian Ocean imejileta.
Imejileta.
Acha tuchangamke, tuingie tubadilike, tukuje tuchangamke, si ndio?
Si tusimtu hivi.
Lazima tuswim hapa hivi, tuingie tuchangamke. Ingia huko ndani. Ah, sweetheart, sasa tumeshafika beach yenyewe. Ai, tumefika. Ah! Tumefika beach. Eh!
Ai, na ni baridi.
Nakwambia Mungu ametuletea Diani Mombasa. He, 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 he. Cha sasa niogelee sasa. Kwani uswim?
Oh, mimi si Ah, mimi sitaki.
Kuja nikufundishe kuswim. Ah, kama nikufundishe kuswim. Ay, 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 ay. Ay. Hey, nakwambia Mungu.
Maji ni baridi.
Baridi wapi? Eh? Unasikia venye iko sawa?
Ni baridi.
Mimi nakwambia hii ndio maisha sasa. Hmm? Mungu ameamua kutuletea Mombasa Nairobi. Sasa hapa tuko Indian Ocean, ni kujibamba kujibamba.
Imagine.
Eh? I'm telling you, hapa nakwambia tumesave pesa, tumesave pesa hapa.
At least hadi tumesave do.
Hapo tumesave pesa ati tushinde tukienda Mombasa na tuko na Mombasa yetu hapa.
Si ndio babe? By the way, hiyo ndo tumesave.
Hmm? Hmm.
Tunafaa tuanzishe biashara ya kuuza bano.
Lazima tuuze bano.
Babe, cheers.
Pia na kuna baridi.
Mwah. Ah, mimi sisikii baridi hata.
Mimi natetemeka kila pahali.
Ah, mimi sioni ukitetemeka.
Mimi nakwambia hata hii mwezi nalipa rent mara 6.
Ala.
Mm? Ndio unajua tumesave pesa za beach.
Hapana, badala ya kulipa rent mara 9, fanya hivi, tujenge plot yetu.
Eh. Plot yetu.
Usitajirisha landlord.
Hey, lakini maisha iko na raha wewe.
Mwambia kupendwa raha.
Kupendwa raha.
Kupendwa raha.
Hata sasa tusione tukaswimile side nyingine. Hmm?
Tuko sawa.
Tuko sawa? Tuone ile side nyingine. Na leo uko na furaha juu nimekuleta out.
Hey, hey.
Twende.